Sifa kubwa.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru na kuhitaji wewe na niko na wewe na kushukuru kwa Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wetu sasa, katika jina la Yesu, amen.
I need you and I have you. I thank you for the Holy Spirit being our helper now. In Jesus' name. Amen. Please be seated. Please be seated.
Bali tuketi, tuketi.
It's wonderful to be here.
Ni vyema kuwa hapa.
I see you're filming. That's also wonderful.
Ya, naona mnachukua hiyo picha na hiyo inapendeza.
I got to say congratulations to Bishop Barak.
Nasema sana sana Askofu Barak.
Last time I was here, this was only like a shell.
Ya, wakati nilikuwa hapa ilikuwa kama zizi fulani.
So I sat here admiring everything you've done.
Na tunashukuru Mungu sana kwa kila kitu ambacho kimefanyika.
Congratulations to you and the church here.
Asante na pamoja na kanisa hapa.
I'm very happy for you.
Tuna furaha sana kwa ajili yako.
So I can really brag about our bishop graduate.
Naweza kujisifu sana kwa sababu ya askofu wetu ambaye alihitimu kutoka Wimbi.
You know, that's a humble man. He was already
Huyu ni jamaa ambaye ni mnyenyekevu sana.
a bishop.
Yeye tayari alikuwa askofu.
He had every reason not to come to World Impact Bible Institute.
Alikuwa na sababu yoyote ya kutokuja katika chuo cha Biblia cha Wimbi.
But I tell you, I respect the humility that you showed in that, Bishop Barak.
Na kuheshimu sana na ule unyenyekevu ambao ulionyesha askofu.
And I will always keep that very precious in my heart.
Hiyo nitaiweka sana kwa muhimu katika moyo wangu.
Thank you. Beautiful what you've done.
Asante kwa yote ambayo mmefanya.
What a great weekend I've had with Pastor Gichuru and Pastor Morris and Pastor Pauline, and I'm so glad that he comes again.
Tuna furaha sana, tumekuwa na weekend nzuri pamoja na mchungaji Morris na Pauline.
I thought maybe he was tired of listening to my voice.
Na pengine nilifikiria amechoka kusikiza sauti yangu.
But he said, no, I'm coming. So I say thank you so much.
Akasema nakuja, akasema asante sana.
And what a wonder. I mean, the whole weekend was nice. Last night, what a powerful presence of the Lord.
Weekend yote ilikuwa nzuri, lakini jioni ya jana ilikuwa nzuri sana.
And there I have T.L. Osborn Jr. He's over there. I can see him now.
Kuna T.L. Osborn Jr. ameketi pale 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 pale.
This man,
Huyu mtu
he knows how to run festivals.
anajua jinsi ya kuendesha mikutano ya nje.
So if you want to ask any questions, ask him.
Kama nataka kuuliza swali lolote kuhusu tamasha, muulize yeye.
And Pastor Morris told me a little bit, because I asked about you after the service.
Mchungaji Morris aliniambia machache kuhusu wewe, nilimuuliza baada ya ibada.
I said, who is that tremendous co-worker I had on the platform?
Sema ni nani huyo mfanyakazi pamoja nami ambaye alikuwa mzuri sana?
And so he explained some more, you know.
Na akanieleza zaidi kuhusu wewe.
God bless you.
Mungu awabariki.
I start mentioning people, then I forget somebody, you know.
Vile naanza kutaja majina ya watu huwa nasahau mtu mwingine.
Grace and Shadrach, beautiful people, leaders here in the Bible school.
Grace na Shadrach, watu wazuri, viongozi katika chuo cha Biblia hapa.
Betty, who's been a teacher forever.
Betty ambaye amekuwa mwalimu milele.
Brother Mark Danstan, what a faithful friend and wonderful brother he is.
Ndugu Mark Dunstan, rafiki mwaminifu na ndugu mzuri.
You know, this morning I did something I've never done.
Na asubuhi ya leo nimefanya kitu ambacho sijawahi kufanya.
I listened to 50 sermons
Nilisikiza ujumbe 50 asubuhi moja.
in one morning. Can you imagine?
Wewe fikiria.
I don't think I can hear any more sermons.
Sidhani pengine nitasikia ibada nyingine tena.
I had 50 sermons this morning, and every one of them came like a bullet out of the barrel, you know.
Nilikuwa na jumbe 50. Ya kila moja ilitoka kama risasi kwenye bunduki.
And men and women, some of them further along, some of them new.
Ya wengine wake kwa waume, wengine warefu, wengine wapya.
But you students who were with us here this morning,
Lakini nyinyi wanafunzi ambao mlikuwa pamoja nasi asubuhi,
I think I'm going to remember this morning as long as I live. That was fun.
nafikiri nitakumbuka asubuhi mradi naendelea kuishi.
And some of these ladies, oh, Pastor Morris, some of the women when they got up here, they were looking so nice.
Oh, baadhi hao wanawake hao
I'm not going to get up there.
walikuwa wanakaa wamenyenyekea hivi hivi.
Oh, no, I don't have to get up there.
Hapana, mimi sijui kama kidogo kifika hapa mambo inabadilika.
Once they came up, that was just, that was just how it was. But anyhow, it was very precious to me.
Ilikuwa ya muhimu sana kwangu,
And I'm now, what I'm going to do this afternoon, you know, my normal kind of thing is to preach.
na kila ambayo nitafanya mchana wa leo, mara nyingi huwa nahubiri.
But I'm going to try to control myself
Nitajaribu kujiongoza mwenyewe.
because I want to go very slow,
Nataka niende pole pole.
because I want you to really think about it.
Nataka uwaze sana kuhusu hayo.
I'm going to submit some thoughts
Pengine nitaweka mawazo fulani,
that maybe are a little bit new, some thoughts you've heard before.
pengine ni mapya, mawazo mengine umeyasikia mbeleni, Lakini wewe yapime pamoja na maandiko.
So you weigh it with the scripture. But what I'm really concerned about is the destiny of Kenya.
Lakini kitu ambacho ninaweka katika moyo wangu sana ni kuhusu hatima ya Kenya,
That we must not just have a superficial understanding of God's grace,
ya kwamba tusiwe tuna kuelewa kwa juu kuhusu neema ya Mungu.
because then we can be shaken in every direction.
Hapo hivyo tunaweza kuwa tunategeka katika kila upande.
So I'm going to answer some questions people have.
Nitayajibu maswali ambayo watu huwa nayo.
So I'm going to try to go slow.
Nitajaribu niende polepole.
That's not normal for me.
Hiyo si kawaida kwangu.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
So I'm going to talk today, overarching theme is freedom from religion.
Nitaongea leo hii kuhusu somo kuu kuhusu uhuru kutoka kwenye dini.
Religion comes from a Latin word, religare.
Neno ya dini inatoka kwa neno la Kigiriki ambalo linaitwa religare.
It means to bind up.
Inamaanisha kufunga pamoja.
It can be positive.
Inaweza kuwa katika njia nzuri,
You bind people up into the love of God.
kuweka watu pamoja katika upendo wa Mungu.
But it can also be negative.
Pia inaweza kuwa kitu cha kinyume.
You bind up people into traditions and principles
Unaweka watu pamoja katika tamaduni na kanuni ambazo hazitokani na Mungu.
that are not from God. And so today I'm going to speak about that negative type of religion,
Na leo hii nitanena kuhusu hiyo dini ambayo ni kinyume,
which is like a thief.
kama mwizi.
In John 10:10 it says,
Katika Yohana 10:10 yasema,
the thief does not come except to steal and to kill and destroy.
mwizi haji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu.
Now I know that you have had 1,000 preachers tell you
Na najua mmesikia wahubiri 1000 wakikwambia
that scripture is about the devil.
ya kwamba ule mstari ni kuhusu shetani.
But I ask you to read the entire chapter,
Nitawaomba msome sura yote, Yohana sura ya 10,
John chapter 10, and it has nothing to say about the devil.
na haina chochote kusema kuhusu shetani.
The term thief or thieves refer to religious ideas
Neno mwizi ama wezi inaongea kuhusu mawazo ya kidini
other than Jesus Christ.
kando na Yesu Kristo,
Other religious ideas that say this is the way to get close to God.
kando na mawazo ya kidini inayosema hivi ndivyo njia ya kusonga karibu na Mungu.
And Jesus is exposing the thief.
Na Yesu anaweka wazi ule mwizi.
And religion is like a thief.
Na dini ni kama mwizi.
I said in the Jubilee Church, I think,
Nilisema katika kanisa la Jubilee,
somebody comes to your house and says, can I use your toilet?
mtu anakuja kwenye nyumba yako asema tafadhali nitumie choo yako, na unamwambia tafadhali ingia,
And you are to say, come on in. And then they leave.
na kisha wanaondoka,
And you notice your necklace is gone.
na unatambua ya kwamba shanga wako umeenda, saa yako imeenda, hata kibeti chako kimeenda.
Your watch is gone. Your wallet is gone. And you say, that was a thief.
Huyo ni mwizi.
But then the next day, that same person comes back.
Lakini siku inayofuata huyo mtu anarejea tena,
And he says, you really need a watch.
anakuambia tena, unaona huko unahitaji la saa, na hisi katika roho yangu wewe unahitaji saa,
I feel in my spirit you need a watch. And he holds up this watch.
na nashika saa hii,
And you say, that's my watch.
unasema hii ndio, na wewe unaangalia hii ni saa yangu, lakini anasema lakini lazima uilipie, lazima uilipie.
But he says, but you have to pay for it. You have to pay for it. And you say, okay, I'll pay, okay, I'll pay, I'll pay.
Anasema nitalipa, nitalipa.
Then the same person comes back a week later and says, I need a telephone.
Lakini kisha huyo mtu anarudi tena, nahitaji simu,
I left mine at home. I have to call for help.
niliwacha yangu nyumbani, nataka nichukue yako unisaidie, natumia simu yako.
Can I use your telephone? And he said, okay, okay.
Wewe unasema sawa sawa, na anapoondoka
But then he leaves. And you notice your telephone is gone.
unatambua ya kwamba saa yako imeenda tena, hiyo pia saa imeenda,
And the watch is gone again. And then he comes back the next day and says, I feel you need a watch.
na anarudi siku inayokuja, oh, nahisi unahitaji saa.
Here's one.
Hii ni hivi, na hapa kuna moja lazima ulipie.
And you have to pay for it. That is how religion operates.
Hivyo ndivyo dini inavyofanya kazi.
Jesus has given you everything.
Yesu amekupa kila kitu, kila baraka,
Every blessing, faith, wisdom, everything you need.
imani, hekima, kila kitu unachohitaji.
But religion takes it from you and says you don't have it.
Lakini dini inachukua kutoka kwako, inakwambia hauna, wewe hujabarikiwa, wewe hujapakwa mafuta, wewe huna nguvu ya Mungu, lakini unahitaji ununue kutoka kwangu, unahitaji uje kwa kanisa langu, na lazima uletee sadaka, unahitaji kufunga siku nyingi, unahitaji uilipie.
You're not blessed. You're not anointed. You don't have the power of God, but you need to buy it from me. You need to come to my church, and you need to bring me an offering, and you need to fast so many days, and you need to pay for it. And then you say, okay, okay, okay.
Hey,
I want to pay for the blessing.
Ndiyo nitalipia baraka.
And then you say, oh, I received it.
Oh, naipokea.
But then 2 days later, oh, I don't feel so blessed.
Ili siku mbili baadaye, oh, sisikii kama nimebarikiwa.
So somebody else comes and says, I have the blessing.
Mtu mwingine anakuja anasema, mimi nina baraka, nataka nikuuzie.
I like to sell it to you. And we fall for it again and again.
Na tunaangukia hapo tena na tena.
We keep buying what we already have.
Tunaendelea kununua kile ambacho tayari tunacho.
We keep paying for what Jesus already paid for.
Tunaendelea kulipia kile ambacho Yesu tayari alilipia.
And I say, what's the solution?
Na nikasema suluhu ni nini?
It's going to be strong.
Hii itakuwa ngumu.
Leave religion.
Wacha dini.
Leave it.
Iwache.
In fact, I think I can make the case that the entire new covenant
Wacha pengine niweke wazi. Katika Agano Jipya lote ni Mungu anasihi sisi,
is God pleading with us, leave religion.
wacheni dini.
That whole thing, leave it.
Anaambia hiyo kitu yote wacha.
But you see, we said, and I want the gospel, but I need a little religion to keep me on the straight and narrow.
Oh, nasema hapana. Nahitaji dini niweke katika njia sawa sawa.
You know, I want Jesus, but I kind of want to bring a little bit of religion alongside.
Nataka Yesu, lakini itakuja na dini kidogo.
But I say God pleads with you.
Lakini Mungu anakusihi wewe, wacha dini.
Leave religion. You know, we say about our Hindu friends,
Nasema kuhusu warafiki wetu Waebrania.
Hindus believe in millions of gods.
Waebrania wanaamini katika mamilioni ya miungu.
So when you tell a Hindu about Jesus, he says, oh, no problem.
Unapoambia Wahindi kuhusu Yesu, anakuambia hakuna shida.
I have my gods plus Jesus.
Niko na Mungu wangu ndio, wacha tuongeze Yesu hapo.
And he says, one more God.
Nasema huyu ni Mungu mwingine zaidi.
Oh, he said, that's the Hindus.
Hao ni Wahindu.
What do Christians do?
Na Wakristo wafanya nini?
We say, oh, I want Jesus. And then I have all my religion and all the traditions and all the religion.
Nahitaji Yesu. Lakini niko na dini yangu yote. Na tamaduni zote. Hata dini zote.
And I just add Jesus to my religion.
Na naongeza Yesu kwa dini yangu.
So I say, leave it.
Nasema wache.
But I better give you some reasons.
Lakini wapatie sababu.
Because this is hard. I'm stretching your thinking.
Ya, hii nataka muwaze zaidi.
I'm going to give you three reasons.
Nitawapatia njia tatu jinsi ya kuacha.
Jesus Christ is incompatible with religion.
Yesu Kristo hafananishi kwa vyovyote na dini.
They cannot be together.
Haya hawawezi kuwa pamoja.
Hebrews chapter 7,
Waebrania sura ni ya 7
the entire chapter is about this.
na sura yote ni kuhusu hii.
I will just look at it with you.
Nitaitazama pamoja nanyi.
Hebrews chapter 7,
Waebrania sura ni ya 7
and it says there in verse 11, if you could receive perfection through the Levitical priesthood,
na inasema pale katika mstari 11, kama unaweza kupokea ukamilifu kupitia mambo ya Walawi,
there was no need for another priest to arise
hatungekuwa na hitaji ya kuhani mwingine
according to the order of Melchizedek.
kulingana na katika uzao wa Melkizedeki.
Verse 14, look in your Bible.
Mstari 14, tazama Biblia yako, na ni dhahiri
It is evident that our Lord was descended from Judah,
ya kwamba Bwana wetu alitoka katika kabila la Yuda,
a tribe with reference to which Moses spoke nothing concerning priests.
kabila ambalo Musa hakunena chochote kuhusu ukuhani.
Verse 15, and this is clearer still, if another priest arises
Mstari 15, na hii ni wazi kabisa, ikiwa kuhani mwingine ataichipuka
according to the likeness of Melchizedek.
ambaye ni kwa mfano Melkizedeki, nasema mstari 12,
Then it says in verse 12, for when the priesthood is changed
wakati ukuhani unabadilika kutoka kwa Lawi kwa Yuda,
from Levi to Judah, there takes place a change of law also.
na hiyo pia inabadilisha sheria.
This is very big.
Hii ni kubwa.
What is the Hebrew writer saying?
Mwandishi wa Kiebrania anasema nini?
If you need a high priest,
Kama unahitaji kuhani mkuu,
how many believe we need a high priest?
amani, nani anaamini kwamba nahitaji kuhani?
You believe you have a high priest?
Nani anaamini kwamba tuna kuhani mkuu?
I'm talking about Jesus Christ. Is he a high priest?
Yesu Kristo ni kuhani wako mkuu.
But here the Hebrew writer says,
Lakini mwandishi wa Kiebrania anasema
if you're going to stay in your religion,
ikiwa utaendelea kukaa katika dini yako,
Jesus cannot be your high priest
Yesu hawezi kuwa kuhani wako,
because he's from the wrong tribe.
kwa sababu yeye anatoka katika kabila ambalo si sawa.
If you are a high priest in the religion,
Kama wewe ni kuhani mkuu katika dini, lazima uwe mtu wa Lawi.
you have to be a Levite.
And it says here, you know yourself, no one from Judah has ever been a priest.
Na inasema kama unajua wewe, hakuna yeyote katika kabila ya Yuda aliwahi kuwa kuhani.
So let's put it bluntly.
Wacha tuiweke wazi,
From the perspective of religion,
kutokana na wazo la dini,
Jesus is not qualified to be a Jewish high priest.
Yesu hajatosha kuwa kuhani wa Kiyahudi.
Jesus does not meet the qualifications
Yesu hafikii hiyo hali ya kuhitimu kuwa kuhani wa Kiyahudi.
of a Jewish high priest. He's from the wrong tribe.
Yeye anatoka katika kabila lisilo sawa.
That's what I just read to you.
Hiyo ndio nimewasomea.
And even worse, he is from the order of Melchizedek.
Na hata anatoka katika uzao wa Melkizedeki.
And Melchizedek has no mother or father.
Na Melkizedeki hana baba wala mama.
What kind of priest are you?
Huyu ni kuhani aina gani?
We don't even know who your papa is.
Hata sijui baba yako, hawezi kuwa kuhani.
You can't be a priest. If you're going to be a priest, your papa has to be a Levite.
Kama unataka kuwa kuhani, baba yako lazima awe Mlawi, mama yako lazima awe Walawi.
Your mama has to be a Levite. You coming here, we don't even know who your mama and papa are.
Wewe kuja hapa hatujui mama yako baba yako ni nani, wewe hautoshi kuwa kuhani.
You're not qualified to be priest. So let me say it again.
Wacha niseme tena,
From the perspective of religion, Jesus is not qualified to be high priest.
kutokana na mtazamo wa dini, Yesu hajatosha kuwa kuhani mkuu.
So the priesthood has changed.
Kwa hiyo kuhani umebadilika,
And when the priesthood changes, everything changes.
na wakati ukuhani unabadilika, kila kitu kinabadilika.
That was verse 12.
Huyo ni mstari 12.
Everything changes.
Kila kitu kinabadilika.
The whole system changes.
Katika hadi mtindo wote unabadilika.
So, for those who say, well, we mix all the religions.
Oh, inasema no, tunaweka pamoja dini Yesu.
No, Jesus will never
Yesu hatawahi
meet the requirement
hayo, hatawahi taji ya masharti
for a religious high priest.
kwa sababu hatawahi fikia masharti ya kuhani wa dini, lakini Yesu anafikia hayo mahitaji.
But Jesus meets the requirement for the Savior of the world, for every nation, every tribe.
Kwa hiyo Mwokozi wa ulimwengu, kwa kila taifa, kila kabila.
Hallelujah. So that's one little point.
Haleluya! Hiyo inapendeza.
Then, this one you also know.
Kisha nataka ujue,
I'm going to save later on for the more heavy things.
nitasema mambo mazito mbeleni.
Religion doesn't work,
Ya dini haiwezi kufanya kazi kuleta, haiwezi kuleta matokeo hata mazuri.
even for the best. If you are the best in your religion,
Kama wewe ni bora katika dini yako,
you're the best church member, you're the most faithful, there's no one like you,
pengine wewe ni mtu mshirika wa kanisa mzuri, wewe pengine ni mwaminifu zaidi, hakuna mwingine kama wewe.
you're the pastor's favorite, religion doesn't work.
Wewe ndio unapendwa na mchungaji. Dini haitakufanyia kazi.
Let me prove it to you.
Wacha nikuhakikishie.
Well-known verse, Hebrews 11:39.
Waebrania 11:39.
Here we're talking about the superheroes.
Hapa naongea kuhusu shujaa mkuu
Abraham, Isaac, and Jacob.
Ibrahim, Isaka, Yakobo, Daudi na Solomoni, Musa mwenyewe.
David and Solomon. Moses himself. I mean, these are the great guys.
Hawa ni watu wakubwa, hawa ni watu wakuu.
These are the big people. And here's what it says.
Na hapa ndiyo inasema
Hebrews 11:39.
Waebrania 11:39,
These having gained approval
hao wote wakisha hakithibitishwa, wakihakikishwa kwa imani yao,
through their faith, did not receive what was promised.
hawakupokea kilichoahidiwa.
Look at me.
Mtazame, hawakupokea, hawakupokea, haikufanya kazi kwao.
They didn't receive. They didn't receive. It didn't work for them. They had faith, kind of old covenant faith, but it didn't work.
Walikuwa na imani, walikuwa na imani ya agano, lakini haikufanya kazi.
They lived and died, and they never received the promise.
Waliishi wakafa na hawakupokea ahadi.
Is that what you want for your life?
Je, hiyo ndio unataka kwa maisha yako?
Is that what you want?
Hiyo ndio unataka?
No, we have received the promise.
Tumepokea ahadi, tuna Yesu.
We have Jesus. So all that religion, it didn't give them what they were longing for.
Hiyo yote dini haikuwapatia kile walichotarajia.
Galatians 3:10,
Wagalatia 3:10,
cursed is everyone who doesn't do everything that is written in the law.
alaaniwe yule asiyefanya yote yaliyoandikwa kwenye Torati.
When it comes to the religious system,
Inapofikia mtindo wa kidini, hawezi kuwa tu hii juice ya lazima uhubiri utii yote.
you cannot just pick and choose. You have to obey it all. And the curse is not a demon.
Na laana si pepo.
In the New Testament, the curse is not in the Hindu temple.
Katika Agano Jipya laana haiko katika hekalu la Kihindu.
The curse is not in some statue of an idol.
Laana haiko katika sanamu fulani ya Mungu.
In the New Covenant, the curse is the human inability to do everything that the religion says.
Katika Agano Jipya laana Ni kutoweza kwa mtu kuafikia masharti ya Mungu.
But thanks be to God, Jesus took the curse.
Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alichukua laana.
James 2:10.
Ya Yakobo 2:10.
Whoever keeps the whole law, yet stumbles in one, he's guilty in everything.
Yeyote anayetii amri zote na aweze kuvunja moja, ye ana hatia kwa yote.
Look at that.
Angalia hayo.
You all look so, you're guilty according to the religion.
Wewe una hatia kama uko dini.
Yet, it doesn't say if you just keep the 10 Commandments.
Haisemi ikiwa utatii amri 10, lazima utii zote.
You have to keep everything. You can't eat pork.
Unaweza kula pengine nguruwe.
I think we had pork today. Did we have pork for lunch?
Tulikuwa na hapana.
You're guilty.
Mna hatia ama mnaogopa?
You say, well, that's not, I don't keep that one.
Hiyo mimi sitii.
It says you got to keep the whole law.
Inasema utii amri yote, kila kitu.
Everything. If your children are rebellious, you need to take them to the city limit of Nairobi
Kama watoto wako ni waasi, wapeleke katika jiji la Nairobi na wapige mawe wafe.
and stone them to death. Have you been doing that?
Umekuwa unafanya hivyo?
If you had been doing that, you wouldn't be here.
Kama ungekuwa unafanya hivyo, hata wewe mwenyewe
We'd have to do prison ministry for you.
wewe ungekuwa na huduma ya jela huko unafanya.
But that's the law.
Na hiyo ni sheria.
Right?
Yes.
Think about all the laws.
Waza kuhusu amri zote.
For women, there are extra laws about menstruation and all kinds of...
Yeah, wanawake wana sheria nyingi kuhusu mambo ya mwezi.
Religion always makes it extra hard for the ladies.
Dini inaweka mzigo zaidi kwa wanadada.
There's always rules for men and women both, but then the extra, extra for the women.
Ndio kuna maagizo kwa watu wote, lakini wanawake wanawekea zingine zaidi.
Are you becoming depressed yet?
Mnaanza kufinyilia kimawazo.
Yeah, if you don't keep the whole law.
Kama utii sheria yote, nasoma Biblia, usipotii amri zote, hata ikiwa utajikwaza kwa njia moja,
I'm just reading the Bible. If you don't keep the whole law, even if you stumble in one point, you don't fall into that sin totally.
hata usipoanguka ndani kabisa, unajikwaa, wewe una hatia kwa kila kitu.
You just stumble. You're guilty of everything. So you can't say, well, hallelujah, Bwana asifiwe. I'm doing better than most people.
Nafanya vyema kuliko watu wengine wote.
I'm not really what I should be, but I'm doing better than most.
Mimi si ile ambaye nastahili kuwa, lakini mimi ni zaidi ya wengine.
You're guilty of everything.
Wewe una hatia kwa yote.
That's religion.
Hiyo ni dini.
Have you seen that picture of the Greek mythological figure Atlas?
Yeah, umewahi ona ule hiyo mchoro mkubwa ya Kiyunani
He's carrying the whole world on his shoulders.
ambaye amebeba ulimwengu wote kwa mabega yake?
There is Atlas going like this.
Anaitwa Atlas, anaenda namna hii,
Oh, carrying the burden of the world.
anabeba mzigo ya ulimwengu.
That's how many Christians are.
Hivyo ndio Wakristo wengi walipo.
Oh, they're so burdened.
Oh, kuna mzigo.
Oh, my failure.
Oh, kushindwa kwangu.
Oh, I'm so bad.
Mimi ni mbaya zaidi, najaribu kubeba mzigo.
I'm trying to carry all this. They're like Atlas, weighted down, weighted down.
Wewe kama Atlas, weka chini.
You know, I give you another verse.
Acha niwapatie mstari mwingine.
Romans 3:19.
Warumi 3:19.
By the works of the law, no human will be justified.
Kwa matendo ya sheria hakuna yeyote atakayehesabiwa haki.
Moses would be killed.
Musa angewao.
He married the wrong person.
Alioa mtu ambaye si sawa.
And a few other things he did wrong.
Na alifanya mambo mengine mabaya.
Abraham would be dead.
Hata Ibrahimu angekufa.
They would all be dead.
Wote wangekuwa wamekufa.
Paul would be dead.
Wote wangekufa.
Everybody would be dead if they were going to get righteous by the law.
Kila mtu angekufa. Kama ungepokea haki kwa njia ya sheria.
So the law doesn't deliver.
Sheria haiokoa.
Now listen to this.
Sikia hii.
I'm getting a little on a heavy point now here.
Naanza kuingia kwa mambo mazito sasa.
Don't say hallelujah.
Tuseme haleluya.
No hallelujahs.
Hakuna haleluya.
Think.
Waza.
Here's another thing. Religion makes you sin more.
Dini inakufanya ufanye dhambi zaidi.
Now, we know that the law exposed sin.
Tunajua kwamba sheria inaweka wazi dhambi.
That's true.
Hiyo ni kweli.
But religion makes you sin more.
Lakini dini inakufanya ufanye dhambi zaidi.
Isn't that even amazing in Kenya?
Hiyo si iko wazi Kenya.
I suppose the city of Nairobi has been born again at least 3 times.
Yes.
I suppose the city of Nairobi has been born again 3 times.
Yeah, nafikiria hii mji wa Nairobi imeokoka hata zaidi ya mara 3.
And still the crime rate goes up.
Lakini mambo ya uhalifu inasonga kwenda juu.
Religion makes you sin more.
Dini inafanya ufanye dhambi zaidi.
So if you want a lot of sin in Kenya, you want a lot of sin, have a lot of religion.
Kama nataka dhambi nyingi Kenya, Kama nataka dhambi nyingi, kuwa na dini nyingi.
If you want a lot of righteousness, have a lot of grace.
Kama nataka haki nyingi, kuwa na neema ya kutosha.
So I better now read it to you.
Nitawasomea
Just a little excerpt. 2 Corinthians 3:7.
Wakorintho wa pili 3:7.
If you've been to my seminar, I teach the whole chapter, but it says that the ministry of death
Yeah. Nasema huduma ya mauti
engraved in letters on stone.
ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye mawe.
Think about it.
Waza kuhusu hiyo.
The ministry of death
Huduma ya mauti ambayo ilikuwa imeandikwa maandiko kwenye mawe.
engraved on letters of stone. What was engraved on letters of stone?
Ni nini iliandikwa kwenye mawe?
Not the whole law,
Si sheria yote,
the 10 Commandments.
zile amri 10.
Because you say, well, we don't have the ceremonial laws.
Hatuna, wengine nasema hatuna hizo amri za sherehe.
We don't have the law about food and pork,
Hatuna sherehe kuhusu chakula ama kuhusu mambo mengine, lakini amri 10.
but the 10 Commandments. Let me say right away, the 10 Commandments are holy and true.
Wacha niseme kitu hii, hiyo amri 10 ni takatifu na kweli.
We have a historical relationship to the 10 Commandments.
Ya tuna uhusiano kihistoria na amri 10,
But here I must tell you the gospel.
lakini hapa lazima niwaambie Injili.
Paul says that the ministry of death
Paulo anasema huduma ya mauti imeandikwa kwa maandiko kwenye mawe, na hiyo inaongea kuhusu Torati, amri 10.
is engraved on letters of stone. And that is a reference to the 10 Commandments. And he says that which is on letters of stone,
Inasema kila ambacho iko kwenye mawe inaua, inahukumu, ina tukufu inayoisha,
it kills, it condemns, it has fading glory, it points out your sin, it points to your struggle, and then it activates and makes you sin.
na inaelekeza wewe kwa dhambi, inaelekeza kwa mng'ang'ano wako, na kisha inaleta msisimko wa dhambi na kufanya dhambi.
Now let me prove that.
Wacha nihakikishe hiyo.
Everybody turn to Romans chapter 7, verse 7.
Warumi 7:7
Because here you will have it straight out.
hapa itaweka wazi.
Romans 7:7.
Warumi 7:7.
Look in your Bible.
Tazama kwenye Biblia yako.
Paul says, is the law sin?
Paulo anasema, je, sheria ni dhambi?
Of course not. The law is holy.
Hapana. Hii amri ni takatifu.
All the commandments are true.
Amri zote ni kweli.
He says, no, on the contrary.
Sema hapana.
I would not have known sin except through the law.
Singefahamu dhambi pasipokuwa na sheria.
Now, listen very closely.
Sikiza.
For I would not have known about coveting if the law had not said, you shall not covet.
Singejua kuhusu kutamani kama sheria ingesema usitamani.
Paul is quoting the ninth commandment.
Paulo ananukuu amri ya tisa.
The ninth.
Ya tisa.
You shall not covet.
Usiwe usitamani.
He said, I would not have known about coveting
Singejua kuhusu kutamani
if the law had not said,
kama sheria haingekuwa imesema wewe usitamani.
you shall not covet. And then look in your Bible.
Tazama kwenye Biblia yako.
But sin taken opportunity through the commandment.
Lakini dhambi chukua nafasi kupitia amri.
Which commandment?
Amri zipi?
The ninth commandment.
Hiyo ya tisa
It produced in me coveting of every kind.
ilizalisha ndani yangu tamaa ya kila aina.
So Paul is saying, I coveted everything.
Paulo anasema mimi nimesha tamani kila kitu.
He says, there was a time in my life where I lusted for everything.
Anasema kulikuwa na wakati maishani mwangu ambapo nilitamani kila kitu.
I told you not to say hallelujah. I'm just reading it to you. Paul says, I had every kind of coveting and lust.
Msema haleluya. Anasema nilikuwa na kila aina ya tamaa maishani mwangu.
I can see your brain is thinking.
Na mawazo yake yanafanya kazi.
So you can imagine what Paul was lusting after.
Kile ambacho Paulo alikuwa anatamani.
Maybe he lusted after food.
Pengine alitamani chakula, pengine mambo ya uzinzi, hata pesa.
Maybe sexual lust. Maybe money. The apostle says in your Bible that he lusted after everything.
Mtume wako anasema kwenye Biblia ya kwamba alitamani kila kitu.
And he said, what's the reason?
Anasema kwa sababu hivi,
Well, because there were demons attacking me.
kwa sababu ni mapepo ilikuwa inanivamia, kwa sababu nina huduma mkubwa
Because I have such a great ministry. And I have a demon, special demon forces.
na mimi nilikuwa na mwingilio mkubwa wa mapepo.
Is that what he said?
Yeye anasema
He says sin took opportunity through the ninth commandment and produced sin in me.
dhambi ilichukua nafasi kupitia amri ya 9 na ikasalisha ndani yangu.
Wow. So there you have it. Paul is saying, I coveted more because of the ninth commandment.
Paulo anasema nitamani zaidi kwa sababu ya amri ya 9.
You don't hear that preached in many churches.
Hausikii ikihubiriwa katika makanisa mengi.
But you know it's true.
Na mnajua ni kweli, mnajua.
You know it's true. Oh, stop. I see a naked person.
Wacha wewe.
Don't look, don't look, don't look.
Naona mtu ambaye anatembea uchi.
There's a naked person in the back. Don't look, don't look.
Tafadhali kuna mtu, tafadhali kuna mtu.
To Jesus.
Patie sifa kubwa.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru na kuhitaji wewe na niko na wewe na kushukuru kwa Roho Mtakatifu kuwa msaidizi wetu sasa, katika jina la Yesu.
I need you, and I have you. I thank you for the Holy Spirit being our helper now. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Please be seated. Please be seated.
Bali tuketi, tuketi.
It's wonderful to be here.
Ni vyema kuwa hapa.
I see you're filming. That's also wonderful.
Ya, naona mnachukua hiyo picha na hiyo inapendeza.
I got to say congratulations to Bishop Barak.
Nasema sana sana Askofu Barak.
Last time I was here, this was only like a shell.
Ya, wakati nilikuwa hapa ilikuwa kama zizi fulani.
So I sat here admiring everything you've done.
Na tunashukuru Mungu sana kwa kila kitu ambacho kimefanyika.
Congratulations to you and the church here.
Asante na pamoja na kanisa hapa.
I'm very happy for you.
Tuna furaha sana kwa ajili yako.
So I can really brag about our bishop graduate.
Naweza kujisifu sana kwa sababu ya askofu wetu ambaye alihitimu kutoka Wimbi.
You know, that's a humble man. He was already
Huyu ni jamaa ambaye ni mnyenyekevu sana.
a bishop.
Yeye tayari alikuwa askofu.
He had every reason not to come to World Impact Bible Institute.
Alikuwa na sababu yoyote ya kutokuja katika chuo cha Biblia cha Wimbi.
But I tell you, I respect the humility that you showed in that, Bishop Barak.
Na kuheshimu sana na ule unyenyekevu ambao ulionyesha askofu.
And I will always keep that very precious in my heart.
Hiyo nitaiweka sana kuwa muhimu katika moyo wangu.
Thank you. Beautiful what you've done.
Asante kwa yote ambayo mmefanya.
What a great weekend I've had with Pastor Gichuru and Pastor Morris and Pastor Pauline, and I'm so glad that he comes again.
Tuna furaha sana, tumekuwa na weekend nzuri pamoja na mchungaji Morris na Pauline.
I thought maybe he was tired of listening to my voice.
Na pengine nilifikiri amechoka kusikiza sauti yangu.
But he said, no, I'm coming. So I say thank you so much.
Akasema nakuja, akasema asante sana.
And what a wonder. I mean, the whole weekend was nice. Last night, what a powerful presence of the Lord.
Weekend yote ilikuwa nzuri, lakini jioni ya jana ilikuwa nzuri sana.
And there I have T.L. Osborn Jr. He's over there. I can see him now.
Kuna T.L. Osborn Jr. ameketi pale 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 pale.
This man,
Huyu mtu
he knows how to run festivals.
anajua jinsi ya kuendesha mikutano ya nje.
So if you want to ask any questions, ask him.
Kama nataka kuuliza swali lolote kuhusu tamasha, muulize yeye.
And Pastor Morris told me a little bit, because I asked about you after the service.
Mchungaji Morris aliniambia machache kuhusu wewe, nilimuuliza baada ya ibada.
I said, who is that tremendous co-worker I had on the platform?
Sema ni nani huyo mfanyakazi pamoja nami ambaye alikuwa mzuri sana?
And so he explained some more, you know.
Na akanieleza zaidi kuhusu wewe.
God bless you.
Mungu awabariki.
I start mentioning people, then I forget somebody, you know.
Vile naanza kutaja majina ya watu huwa nasahau mtu mwingine.
Grace and Shadrach, beautiful people, leaders here in the Bible school.
Grace Shadrach, watu wazuri, viongozi katika chuo cha Biblia hapa.
Betty, who's been a teacher forever.
Betty ambaye amekuwa mwalimu milele.
Brother Mark Danstan, what a faithful friend and wonderful brother he is.
Ndugu Mark Dunstan, rafiki mwaminifu na ndugu mzuri.
You know, this morning I did something I've never done.
Na asubuhi ya leo nimefanya kitu ambacho sijawahi kufanya.
I listened to 50 sermons
Nilisikiza ujumbe 50 asubuhi moja.
in one morning. Can you imagine?
Wewe fikiria.
I don't think I can hear any more sermons.
Tani pengine tasikia ibada nyingine tena.
I had 50 sermons this morning, and every one of them came like a bullet out of the barrel, you know.
Nilikuwa na jumbe 50. Ya kila moja ilitoka kama risasi kwenye bunduki.
And men and women, some of them further along, some of them new.
Ya wengine wake kwa waume, wengine warefu, wengine wapya.
But you students who were with us here this morning,
Lakini nyinyi wanafunzi ambao mlikuwa pamoja nasi asubuhi,
I think I'm going to remember this morning as long as I live. That was the fun.
nafikiri nitakumbuka asubuhi mradi naendelea kuishi.
And some of these ladies, oh, Pastor Morris, some of the women when they got up here, they were looking so nice.
Oh, baadhi hao wanawake hao
I'm not going to get up there.
walikuwa wanakaa wamenyenyekea hivi hivi.
Oh, no, I don't have to get up there.
Hapana, mimi sijui kama kitu kifika hapa mambo inabadilika.
Once they came up, that was just, that was just how it was. But anyhow, it was very precious to me.
Ilikuwa ya muhimu sana kwangu,
And now what I'm going to do this afternoon, you know, my normal kind of thing is to preach.
na kila ambayo nitafanya mchana wa leo, mara nyingi huwa nahubiri.
But I'm going to try to control myself
Nitajaribu kujiongoza mwenyewe
because I want to go very slow.
kwa Nataka niende pole pole.
because I want you to really think about it.
Nataka uwaze sana kuhusu hayo.
I'm going to submit some thoughts
Pengine nitaweka mawazo fulani,
that maybe are a little bit new.
pengine ni mapya.
Some thoughts you've heard before.
Mawazo mengine umeyasikia mbeleni, lakini wewe yapime pamoja na maandiko.
So you weigh it with the scripture. But what I'm really concerned about is the destiny of Kenya.
Lakini kitu ambacho ninaweka katika moyo wangu sana ni kuhusu hatima ya Kenya,
That we must not just have a superficial understanding of God's grace,
ya kwamba tusiwe tuna kuelewa kwa juu kuhusu neema ya Mungu.
because then we can be shaken in every direction.
Hapo hivyo tunaweza kuwa tunategeka katika kila upande.
So I'm going to answer some questions people have.
Nitayajibu maswali ambayo watu huwa nayo.
So I'm going to try to go slow.
Nitajaribu niende polepole.
That's not normal for me.
Hiyo si kawaida kwangu.
Are you with me?
Mko pamoja nami?
So I'm going to talk today, overarching theme is freedom from religion.
Nitaongea leo hii kuhusu somo kuu kuhusu uhuru kutoka kwenye dini.
Religion comes from a Latin word, religare.
Neno ya dini inatoka kwa neno la Kigiriki ambalo linaitwa religare.
It means to bind up.
Inamaanisha kufunga pamoja.
It can be positive.
Inaweza kuwa katika njia nzuri,
You bind people up into the love of God.
kuweka watu pamoja katika upendo wa Mungu.
But it can also be negative.
Pia inaweza kuwa kitu cha kinyume.
You bind up people into traditions and principles
Unaweka watu pamoja katika tamaduni na kanuni ambazo hazitokani na Mungu.
that are not from God. And so today I'm going to speak about that negative type of religion,
Na leo hii nitanena kuhusu hiyo dini ambayo ni kinyume,
which is like a thief.
kama mwizi.
In John 10:10 it says,
Katika Yohana 10:10 yasema,
the thief does not come except to steal and to kill and destroy.
mwizi haji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu.
Now I know that you have had 1,000 preachers tell you
Na najua mmesikia wahubiri 1000 wakikwambia
that scripture is about the devil.
ya kwamba ule mstari ni kuhusu shetani.
But I ask you to read the entire chapter,
Nitawaomba msome sura yote, Yohana sura ya 10,
John chapter 10, and it has nothing to say about the devil.
na haina chochote kusema kuhusu shetani.
The term thief or thieves refer to religious ideas
Neno mwizi ama wezi inaongea kuhusu mawazo ya kidini
other than Jesus Christ.
kando na Yesu Kristo,
Other religious ideas that say this is the way to get close to God.
kando na mawazo ya kidini inayosema hivi ndivyo njia ya kusonga karibu na Mungu.
And Jesus is exposing the thief.
Na Yesu anaweka wazi ule mwizi.
And religion is like a thief.
Na dini ni kama mwizi.
I said in the Jubilee Church, I think,
Nilisema katika kanisa la Jubilee,
somebody comes to your house and says, can I use your toilet?
mtu anakuja kwenye nyumba yako asema tafadhali nitumie choo yako, na unamwambia tafadhali ingia,
And you are to say, come on in. And then they leave.
na kisha wanaondoka,
And you notice your necklace is gone.
na unatambua ya kwamba shanga wako umeenda, saa yako imeenda, hata kibeti chako kimeenda.
Your watch is gone. Your wallet is gone. And you say, that was a thief.
Huyo ni mwizi.
But then the next day, that same person comes back.
Lakini siku inayofuata huyo mtu anarejea tena,
And he says, you really need a watch.
anakuambia naona huko unahitaji la saa, na hisi katika roho yangu wewe unahitaji saa,
I feel in my spirit you need a watch. And he holds up this watch.
na nashika saa hii,
And you say, that's my watch.
nasema hii ndio, na wewe unaangalia ni saa yangu, lakini anasema lakini lazima uilipie, lazima uilipie.
But he says, but you have to pay for it. You have to pay for it. And you say, okay, I'll pay, okay, I'll pay.
Anasema nitalipa, nitalipa.
Then the same person comes back a week later and says, I need a telephone.
Lakini kisha huyo mtu anarudi tena, nahitaji simu,
I left mine at home. I have to call for help.
niliwacha yangu nyumbani, nataka nichukue yako unisaidie.
Can I use your telephone?
Natumia simu yako?
He said, okay, okay.
Wewe unasema sawa sawa.
But then he leaves.
Na anapoondoka
And you notice your telephone is gone.
unatambua ya kwamba saa yako imeenda tena, hiyo pia saa imeenda.
And the watch is gone again. And then he comes back the next day and says, I feel you need a watch.
Na anarudi siku inayokuja, oh, nahisi unahitaji saa.
Here's one.
Hii ni hivi, na hapa kuna moja lazima ulipie.
And you have to pay for it. That is how religion operates.
Hivyo ndivyo dini inavyofanya kazi.
Jesus has given you everything.
Yesu amekupa kila kitu, kila baraka,
Every blessing, faith Wisdom, everything you need.
Imani, hekima, kila kitu unachohitaji.
But religion takes it from you and says you don't have it.
Lakini dini inachukua kutoka kwako. Inakwambia hauna, wewe hujabarikiwa, wewe hujapakwa mafuta, wewe huna nguvu ya Mungu, lakini unahitaji ununue kutoka kwangu.
You're not blessed. You're not anointed. You don't have the power of God, but you need to buy it from me. You need to come to my church, and you need to bring me an offering, and you need to fast so many days, and you need to pay for it.
Unahitaji uje kwa kanisa langu, na lazima uniletee sadaka. Unahitaji kufunga siku nyingi, unahitaji uilipie.
And then you say, okay, okay, okay.
Okay, ndiyo nitalipia baraka.
I want to pay for the blessing. And then you say, oh, I received it.
Oh, naipokea.
But then 2 days later, oh, I don't feel so blessed.
Lakini siku mbili baadaye, oh, sisikii kama nimebarikiwa.
So somebody else comes and says, I have the blessing.
Na mtu mwingine anakuja anasema, mimi nina baraka, nataka nikuuzie.
I like to sell it to you. And we fall for it again and again.
Na tunaangukia hapo tena na tena,
We keep buying what we already have.
tunaendelea kununua kile ambacho tayari tunacho, tunaendelea kulipia kile ambacho Yesu tayari alilipia.
We keep paying for what Jesus already paid for. And I say, what's the solution?
Na nikasema suluhu ni nini?
It's going to be strong.
Hii itakuwa ngumu.
Leave religion.
Wacha dini,
Leave it.
iwache.
In fact, I think I can make the case that the entire new covenant
Wacha pengine niweke wazi, katika Agano Jipya lote ni Mungu anasihi sisi,
is God pleading with us, leave religion.
wacheni dini.
That whole thing, leave it.
Anaambia hiyo kitu yote wacha.
But you see, we said, and I want the gospel, but I need a little religion to keep me on the straight and narrow.
Oh, nasema hapana. Nahitaji dini niweke katika njia sawa sawa.
You know, I want Jesus, but I kind of want to bring a little bit of religion alongside.
Nataka Yesu, lakini itakuja na dini kidogo.
But I say God pleads with you.
Lakini Mungu anakusihi wewe, waacha dini.
Leave religion. You know, we say about our Hindu friends,
Nasema kuhusu warafiki wetu Waebrania.
Hindus believe in millions of gods.
Waebrania wanaamini katika mamilioni ya miungu.
So when you tell a Hindu about Jesus, he says, oh, no problem.
Unapoambia Wahindi kuhusu Yesu, anakuambia hakuna shida.
I have my gods plus Jesus.
Niko na Mungu wangu ndio, wacha tuongeze Yesu hapa.
And he says, one more God.
Nasema huyu ni Mungu mwingine zaidi.
Oh, he said, that's the Hindus.
Hao ni Wahindu.
What do Christians do?
Na Wakristo wafanya nini?
We say, oh, I want Jesus. And then I have all my religion and all the traditions and all the religion.
Nahitaji Yesu, lakini niko na dini yangu yote na tamaduni zote, hata dini zote,
And I just add Jesus to my religion.
na naongeza Yesu kwa dini yangu.
So I say, leave it.
Nasema wache,
But I better give you some reasons.
lakini wapatie sababu.
Because this is hard. I'm stretching your thinking.
Ya, hii nataka muwaze zaidi.
I'm going to give you three reasons.
Nitawapatia njia tatu jinsi ya kuacha.
Jesus Christ is incompatible with religion.
Yesu Kristo hafananishi kwa vyovyote na dini.
They cannot be together.
Hawawezi kuwa pamoja.
Hebrews chapter 7,
Waebrania sura ni ya 7
the entire chapter is about this.
na sura yote ni kuhusu hii.
I will just look at it with you.
Nitaitazama pamoja nanyi.
Hebrews chapter 7,
Waebrania sura ni ya 7
and it says there in verse 11, if you could receive perfection through the Levitical priesthood,
na inasema pale katika mstari 11, kama unaweza kupokea ukamilifu kupitia mambo ya Walawi,
there was no need for another priest to arise
hatungekuwa na hitaji ya kuhani mwingine
according to the order of Melchizedek.
kulingana na katika uzao wa Melkizedeki.
Verse 14, look in your Bible.
Mstari 14, tazama Biblia yako, na ni dhahiri
It is evident that our Lord was descended from Judah,
ya kwamba Bwana wetu alitoka katika kabila la Yuda,
a tribe with reference to which Moses spoke nothing concerning priests.
kabila ambalo Musa hakunena chochote kuhusu ukuhani.
Verse 15, and this is clearer still, if another priest arises
Mstari 15, na hii ni wazi kabisa, ikiwa kuhani mwingine ataichipuka
according to the likeness of Melchizedek.
ambaye ni kwa mfano Melkizedeki, nasema mstari 12,
Then it says in verse 12, for when the priesthood is changed
wakati ukuhani unabadilika kutoka kwa Lawi kwa Yuda,
from Levi to Judah, there takes place a change of law also.
na hiyo pia inabadilisha sheria.
This is very big.
Hii ni kubwa.
What is the Hebrew writer saying?
Mwandishi wa Kiebrania anasema nini?
If you need a high priest,
Kama unahitaji kuhani mkuu,
how many believe we need a high priest?
amani, nani anaamini kwamba anahitaji kuhani?
You believe you have a high priest?
Nani anaamini kwamba tuna kuhani mkuu?
I'm talking about Jesus Christ. Is he a high priest?
Yesu Kristo ni kuhani wako mkuu.
But here the Hebrew writer says,
Lakini mwandishi wa Kiebrania anasema
If you're going to stay in your religion,
Ikiwa utaendelea kukaa katika dini yako,
Jesus cannot be your high priest
Yesu hawezi kuwa kuhani wako,
because he's from the wrong tribe.
kwa sababu yeye anatoka katika kabila ambalo sawa.
If you are a high priest in the religion,
Kama wewe ni kuhani mkuu katika dini, lazima uwe mtu wa Lawi.
you have to be a Levite. And it says here, you know yourself, no one from Judah has ever been a priest.
Na inasema kama unajua wewe, hakuna yeyote katika kabila ya Yuda aliwahi kuwa kuhani.
So let's put it bluntly.
Wacha tuiweke wazi,
From the perspective of religion,
kutokana na wazo la dini,
Jesus is not qualified to be a Jewish high priest.
Yesu hajatosha kuwa kuhani wa Kiyahudi.
Jesus does not meet the qualifications
Yesu hafikii hiyo hali ya kuhitimu kuwa kuhani wa Kiyahudi.
of a Jewish high priest. He's from the wrong tribe.
Yeye anatoka katika kabila lisilo sawa.
That's what I just read to you.
Hiyo ndio nimewasomea.
And even worse, he is from the order of Melchizedek.
Na hata sababu zaidi, anatoka katika uzao wa Melkizedeki.
And Melchizedek has no mother or father.
Na Melkizedeki hana baba wala mama.
What kind of priest are you?
Huyu ni kuhani aina gani?
We don't even know who your papa is.
Hata sijui baba yako hawezi kuwa kuhani.
You can't be a priest. If you're going to be a priest, your papa has to be a Levite.
Kama unataka kuwa kuhani, baba yako lazima awe Mlawi, mama yako lazima awe Walawi.
Your mama has to be a Levite. You coming here, we don't even know who your mama and papa are.
Wewe kuja hapa hatujui mama yako baba yako ni nani, wewe hautoshi kuwa kuhani.
You're not qualified to be priest. So let me say it again.
Wacha niseme tena,
From the perspective of religion, Jesus is not qualified to be high priest.
kutokana na mtazamo wa dini, Yesu hajatosha kuwa kuhani mkuu.
So the priesthood has changed.
Kwa hiyo kuhani umebadilika,
And when the priesthood changes, everything changes.
na wakati ukuhani unabadilika, kila kitu kinabadilika.
That was verse 12.
Huyo ni mstari 12.
Everything changes.
Kila kitu kinabadilika.
The whole system changes.
Katika hadi mtindo wote unabadilika.
So for those who say, well, you know, we mix all the religions.
Oh, inasema oh, tunaweka pamoja dini Yesu.
No, Jesus will never
Yesu hatawahi
meet the requirement
hayo, hatawahi taji ya masharti kwa sababu hatawahi fikia masharti ya kuhani wa dini, lakini Yesu anafikia hayo mahitaji.
for a religious high priest. But Jesus meets the requirement for the Savior of the world, for every nation, every tribe.
Kwa hiyo Mwokozi wa ulimwengu, kwa kila taifa, kila kabila.
Hallelujah. So that's one little point.
Haleluya! Hiyo inapendeza.
Then, this one you also know.
Kisha nataka ujue,
I'm going to save later on for the more heavy things.
nitasema mambo mazito mbeleni.
Religion doesn't work,
Ya dini haiwezi kufanya kazi kuleta, haiwezi kuleta matokeo hata mazuri.
even for the best. If you are the best in your religion,
Kama wewe ni bora katika dini yako,
you're the best church member, you're the most faithful, there's no one like you,
pengine wewe ni mtu mshirika wa kanisa mzuri, wewe pengine ni mwaminifu zaidi, hakuna mwingine kama wewe.
you're the pastor's favorite, religion doesn't work.
Wewe ndio unapendwa na mchungaji. Dini haitakufanyia kazi.
Let me prove it to you.
Wacha nikuhakikishie.
Well-known verse, Hebrews 11:39.
Waebrania 11:39.
Here we're talking about the superheroes.
Hapa naongea kuhusu shujaa mkuu
Abraham, Isaac, and Jacob, David and Solomon, Moses himself.
Ibrahim, Isaka, Yakobo, Daudi na Solomoni, Musa mwenyewe.
I mean, these are the great guys.
Hawa ni watu wakubwa, hawa ni watu wakuu.
These are the big people. And here's what it says.
Na hapa ndiyo inasema
Hebrews 11:39.
Waebrania 11:39,
These having gained approval
hao wote wakisha hakithibitishwa, wakihakikishwa kwa imani yao,
through their faith, did not receive what was promised.
hawakupokea kilichoahidiwa.
Look at me.
Mtazame, hawakupokea, hawakupokea, haikufanya kazi kwao.
They didn't receive. They didn't receive. It didn't work for them. They had faith, kind of old covenant faith, but it didn't work.
Walikuwa na imani, walikuwa na imani ya agano, lakini haikufanya kazi.
They lived and died, and they never received the promise.
Waliishi wakafa na hawakupokea ahadi.
Is that what you want for your life?
Je, hiyo ndio unataka kwa maisha yako?
Is that what you want?
Hiyo ndio unataka?
No, we have received the promise.
Tumepokea ahadi, tuna Yesu.
We have Jesus. So all that religion, it didn't give them what they were longing for.
Hiyo yote dini haikuwapatia kile walichotarajia.
Galatians 3:10,
Wagalatia 3:10,
cursed is everyone who doesn't do everything that is written in the law.
alaaniwe yule asiyefanya yote yaliyoandikwa kwenye Torati.
When it comes to the religious system,
Inapofikia mtindo wa kidini, hawezi kuchukua tu hii juice ya lazima uhubiri utii yote,
you cannot just pick and choose. You have to obey it all. And the curse is not a demon.
na laana si Pepo
In the New Testament, the curse is not in the Hindu temple.
katika Agano Jipya, laana haiko katika hekalu la Kihindu.
The curse is not in some statue of an idol.
Laana haiko katika sanamu fulani ya Mungu.
In the New Covenant, the curse is the human inability to do everything that the religion says.
Katika Agano Jipya laana ni kutoweza kwa mtu kuafikia masharti ya Mungu.
But thanks be to God, Jesus took the curse.
Lakini ashukuriwe Mungu, Yesu alichukua laana.
James 2:10.
Yakobo 2:10,
Whoever keeps the whole law, yet stumbles in one, he's guilty in everything.
yeyote anayetii amri zote na aweze kuvunja moja, ye ana hatia kwa yote.
Look at that.
Angalia hayo,
You all look so, you're guilty according to the religion.
wewe una hatia kama uko dini.
Yet, it doesn't say if you just keep the 10 Commandments.
Haisemi ikiwa utatii amri 10, lazima utii zote.
You have to keep everything. You can't eat pork.
Unaweza kula pengine nguruwe.
I think we had pork today. Did we have pork for lunch?
Tulikuwa na hapana.
You're guilty.
Mna hatia ama mnaogopa?
You say, well, that's not, I don't keep that one.
Hiyo mimi sitii hiyo.
It says you got to keep the whole law.
Inasema utii amri yote, kila kitu.
Everything. If your children are rebellious, you need to take them to the city limit of Nairobi
Kama watoto wako ni waasi, wapeleke katika jiji la Nairobi na wapige mawe wafe.
and stone them to death. Have you been doing that?
Umekuwa unafanya hivyo?
If you had been doing that, you wouldn't be here.
Kama ungekuwa unafanya hivyo, hata wewe mwenyewe ungekuwa.
We'd have to do prison ministry for you.
Wewe ungekuwa na huduma ya jela huko unafanya.
But that's the law.
Na hiyo ni sheria.
Right?
Yes.
Think about all the laws.
Waza kuhusu amri zote.
For women, there are extra laws about menstruation and all kinds of...
Yeah, wanawake wana sheria nyingi kuhusu mambo ya mwezi.
Religion always makes it extra hard for the ladies.
Dini inaweka mzigo zaidi kwa wanadada.
There's always rules for men and women both, but then the extra, extra for the women.
Ndio kuna maagizo kwa watu wote, lakini wanawake wanawekea zingine zaidi.
Are you becoming depressed yet?
Mnaanza kufinyilia kimawazo.
Yeah, if you don't keep the whole law, I'm just reading the Bible.
Kama utii sheria yote, nasoma Biblia, usipotii amri zote, hata ikiwa utajikwaza kwa njia moja,
If you don't keep the whole law, even if you stumble in one point, you don't fall into that sin totally.
hata usipoanguka ndani kabisa, unajikwaa, wewe una hatia kwa kila kitu.
You just stumble. You're guilty of everything. So you can't say, well, hallelujah, Bwana asifiwe. I'm doing better than most people.
Nafanya vyema kuliko watu wengine wote.
I'm not really what I should be, but I'm doing better than most.
Mimi si yule ambaye anastahili kuwa, lakini mimi ni zaidi ya wengine.
You're guilty of everything.
Wewe una hatia kwa yote.
That's religion.
Hiyo ni dini.
Have you seen that picture of the Greek mythological figure Atlas?
Yeah, umewahi ona ule hiyo mchoro mkubwa ya Kiyunani
He's carrying the whole world on his shoulders.
ambaye amebeba ulimwengu wote kwa mabega yake?
There is Atlas going like this.
Anaitwa Atlas, anaenda namna hii,
Oh, carrying the burden of the world.
anabeba mzigo ya ulimwengu.
That's how many Christians are.
Hivyo ndio Wakristo wengi walipo.
Oh, they're so burdened.
Oh, kuna mzigo.
Oh, my failure.
Oh, kushindwa kwangu.
Oh, I'm so bad.
Mimi ni mbaya zaidi, najaribu kubeba mzigo.
I'm trying to carry all this. They're like Atlas, weighted down, weighted down.
Wewe ni kama Atlas, weka chini.
You know, give you another verse.
Wacha niwapatie mstari mwingine.
Romans 3:19.
Warumi 3:19.
By the works of the law, no human will be justified.
Kwa matendo ya sheria hakuna yeyote atakayehesabiwa haki.
Moses would be killed.
Musa angewao.
He married the wrong person.
Alioa mtu ambaye si sawa.
And a few other things he did wrong.
Na alifanya mambo mengine mabaya.
Abraham would be dead.
Hata Ibrahimu angekufa.
They would all be dead.
Wote wangekuwa wamekufa.
Paul would be dead.
Wote wangekufa.
Everybody would be dead if they were going to get righteous by the law.
Kila mtu angekufa. Kama ungepokea haki kwa njia ya sheria.
So the law doesn't deliver.
Sheria haiokoi.
Now listen to this.
Sikia hii.
I'm getting a little on a heavy point now here.
Naanza kuingia kwa mambo mazito sasa.
Don't say hallelujah.
Tuseme haleluya.
No hallelujahs.
Hakuna haleluya.
Think.
Waza.
Here's another thing. Religion makes you sin more.
Dini inakufanya ufanye dhambi zaidi.
Now, we know that the law exposed sin.
Tunajua kwamba sheria inaweka wazi dhambi.
That's true.
Hiyo ni kweli.
But religion makes you sin more.
Lakini dini inakufanya ufanye dhambi zaidi.
Isn't that even amazing in Kenya?
Hiyo si Kenya.
I suppose the city of Nairobi has been born again at least 3 times.
Yes.
I suppose the city of Nairobi has been born again 3 times.
Yeah, nafikiria hii mji wa Nairobi imeokoka hata zaidi ya mara tatu.
And still the crime rate goes up.
Lakini mambo ya uhalifu inasonga kwenda juu.
Religion makes you sin more.
Dini inafanya fanya dhambi zaidi.
So if you want a lot of sin in Kenya, you want a lot of sin, have a lot of religion.
Kama nataka dhambi nyingi Kenya, kama nataka dhambi nyingi, kuwa na dini nyingi.
If you want a lot of righteousness, have a lot of grace.
Kama nataka haki nyingi, kuwa na neema ya kutosha.
So I better now read it to you.
Nitawasomea
Just a little excerpt. 2 Corinthians 3:7.
Wakorintho wa pili 3:7.
If you've been to my seminar, I teach the whole chapter, but it says that the ministry of death
Yeah. Nasema huduma ya mauti
engraved in letters on stone.
ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye mawe.
Think about it.
Waza kuhusu hiyo
The ministry of death
huduma ya mauti ambayo ilikuwa imeandikwa maandiko kwenye mawe.
engraved on letters of stone. What was engraved on letters of stone?
Ni nini iliandikwa kwenye mawe?
Not the whole law,
Si sheria yote,
the 10 Commandments.
zile amri 10.
Because you say, well, we don't have the ceremonial laws.
Hatuna, wengine nasema hatuna hizo amri za sherehe.
We don't have the law about food and pork,
Hatuna sherehe kuhusu chakula ama kuhusu mambo mengine, lakini amri 10.
but the 10 Commandments. Let me say right away, the 10 Commandments are holy and true.
Wacha niseme kitu hii, hiyo amri 10 ni takatifu na kweli.
We have a historical relationship to the 10 Commandments.
Ya tuna uhusiano wa kihistoria na amri 10,
But here I must tell you the gospel.
lakini hapa lazima niwaambie Injili.
Paul says that the ministry of death
Paulo anasema huduma ya mauti imeandikwa kwa maandiko kwenye mawe, na hiyo inaongea kuhusu Torati, amri 10.
is engraved on letters of stone. And that is a reference to the 10 Commandments. And he says that which is on letters of stone,
Inasema kile ambacho iko kwenye mawe inaua, inahukumu, ina utukufu inaoisha,
it kills, it condemns, it has fading glory, it points out your sin, it points to your struggle, and then it activates and makes you sin.
na inaelekeza wewe kwa dhambi, inaelekeza kwa mng'ang'ano wako, na kisha inaleta msisimko wa dhambi kufanya dhambi.
Now let me prove that.
Wacha nihakikishe hiyo.
Everybody turn to Romans chapter 7, verse 7.
Warumi 7:7
Because here you will have it straight out.
hapa itaweka wazi.
Romans 7:7.
Warumi 7:7.
Look in your Bible.
Tazama kwenye Biblia yako.
Paul says, is the law sin?
Paulo anasema, je, sheria ni dhambi?
Of course not. The law is holy.
Hapana. Hii amri ni takatifu.
All the commandments are true.
Amri zote ni kweli.
He says, no, on the contrary.
Sema hapana.
I would not have known sin except through the law.
Singefahamu dhambi pasipokuwa na sheria.
Now, listen very closely.
Sikiza.
For I would not have known about coveting if the law had not said, you shall not covet.
Singejua kuhusu kutamani kama sheria ingesema usitamani.
Paul is quoting the ninth commandment.
Paulo ananukuu amri ya tisa.
The ninth.
Ya tisa.
You shall not covet. He said, I would not have known about coveting
Usitamani. Singejua kuhusu kutamani
if the law had not said,
kama sheria haingekuwa imesema wewe usitamani.
you shall not covet. And then look in your Bible.
Tazama kwenye Biblia yako.
But sin taken opportunity through the commandment.
Lakini dhambi chukua nafasi kupitia amri.
Which commandment?
Amri zipi?
The ninth commandment.
Hiyo ya tisa
It produced in me coveting of every kind.
ilizalisha ndani yangu tamaa ya kila aina.
So Paul is saying, I coveted everything.
Paulo anasema mimi nimesha tamani kila kitu.
He says, there was a time in my life where I lusted for everything.
Anasema kulikuwa na wakati maishani mwangu ambaye nilitamani kila kitu.
I told you not to say hallelujah. I'm just reading it to you. Paul says, I had every kind of coveting and lust.
Mseme haleluya. Anasema nilikuwa na kila aina ya tamaa maishani mwangu.
I can see your brain is thinking.
Na mawazo yake yanafanya kazi.
So you can imagine what Paul was lusting after.
Kile ambacho Paulo alikuwa anatamani.
Maybe he lusted after food.
Pengine alitamani chakula, pengine mambo ya uzinzi, hata pesa.
Maybe sexual lust. Maybe money. The apostle says in your Bible,
Mtume wako anasema kipengele ya kwamba alitamani kila kitu.
that he lusted after everything. And he said, what's the reason?
Anasema kwa sababu hivi,
Well, because there were demons attacking me.
kwa sababu ni mapepo ilikuwa inanivamia, kwa sababu nina huduma mkubwa
Because I have such a great ministry. And I have a demon, special demon forces.
na mimi nilikuwa na mwingilio mkubwa wa mapepo.
Is that what he said?
Yeye anasema
He says sin took opportunity through the ninth commandment and produced sin in me.
dhambi ilichukua nafasi kupitia amri ya 9 na ikasalisha ndani yangu.
Wow. So there you have it. Paul is saying, I coveted more because of the ninth commandment.
Paulo anasema nitamani zaidi kwa sababu ya amri ya 9.
You don't hear that preached in many churches.
Hausikii ikihubiriwa katika makanisa mengi.
But you know it's true.
Na mnajua ni kweli, mnajua.
You know it's true. Oh, stop. I see a naked person.
Wacha wewe.
Don't look, don't look, don't look.
Naona mtu ambaye anatembea uchi.
There's a naked person in the back.
Tafadhali kuna mtu, tafadhali kuna mtu.
Don't look, don't look. Had many sins.
Na wewe uko na dhambi nyingi.
And you were going up to the temple on the Day of Atonement.
Na unaenda kwenye hekalu na siku ya upatanisho.
And the high priest from Levi, he's going into the Holy of Holies.
Na huyo kuhani mkuu kutoka kwa Lawi anaenda patakatifu pa watakatifu.
So the high priest goes in.
Na kuhani mkuu anaenda ndani
And he comes out, the sacrifice is accepted.
na natoka nje, dhabihu imekubalika.
He says, oh, I feel so good.
Oh, nahisi vizuri.
So let's say you're a Jewish man like that.
Oh, nasema kama Myahudi anasema kila mwaka unapofika
Every year you come. But then this man is heading home. He lives in Galilee.
mtu anaenda nyumbani, anapoenda
And he gets a little distracted.
na siku moja anakwama mahali,
So he stops with some friends.
anasimama na marafiki, pengine anakunywa pombe kidogo, na anafika nyumbani siku mbili baadaye,
Maybe he drinks a little too much. And then he gets home to Galilee 2 days late. And his wife says, where have you been?
akanusa, umekuwa wapi?
You were supposed to be home 2 days ago.
Ulistahili kuwa nyumbani siku mbili zilizopita.
And he says, who do you think you are?
Na wewe unamwambia wewe unafikia wewe ni nani?
I'm the head of this house.
Mimi ndio mkubwa wa nyumba hii.
And he swears a little bit. He swears.
Na anaahidi ama anaapa na nasema kwa jina la Mungu, sema nyamaza wewe.
Takes the name of the Lord in vain. He says, quiet, woman. Here he is.
Na hapo ipo
There's 363 days
bado tungali siku 363 mpaka siku nyingine ya kusamehewa.
till the next Day of Atonement. And now he's already burdened by his sin.
Na sasa hivi ameshabeba mzigo wa dhambi.
Oh, I shouldn't have yelled at my wife.
Oh, singeongea hivyo na mke wangu.
Oh, I shouldn't have taken the name of the Lord in vain.
Oh, singeweza kutaja jina la Mungu katika hali ya bure.
And now he has to be ashamed for all that time.
Sasa hapa anaingia katika hiyo shida kwa muda wote.
I tell you, religion is hard.
Nakwambia dini ni ngumu.
That's why when Jesus came, he put an end to it by his blood once and for all.
Ndio maana Yesu alipokuja alimaliza kwa damu yake mara moja.
I'm going to read these verses. I read them the other day.
Nasoma mstari hii
Hebrews 9:22.
Waebrania 9:22.
The law says without the shedding of blood, no forgiveness of sin.
Sheria inasema pasipo kumwagika kwa damu hakuna ondoleo la dhambi.
Hebrews 7:27.
Waebrania 7:27.
Unlike other high priests, Jesus doesn't offer sacrifices for his sins
Kama mikoani wengine, Yesu hatoi dhabihu kwa sababu ya dhambi yake, na anatoa kwa ajili ya dhambi ya watu.
and for the sins of the people, because he sacrificed for their sins once for everyone.
Sababu dhambi yake, dhabihu yake ni kwa sababu ya dhambi yake. Ilitolewa mara moja kwa kila mtu.
Say that, once for everyone.
Sema mara moja kwa kila mtu.
Hallelujah. Christ was sacrificed once
Yesu aliweka madhabihu mara moja kuondoa dhambi.
to take away sin. Hallelujah.
Hallelujah.
You said, that sounds like good news.
Hiyo inakaa kama habari njema.
Does that sound like good news?
Hiyo je, ni habari njema?
Once for all.
Mara moja kwa wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on, just think about it.
Waza kuhusu hiyo.
Think about it.
Waza kuhusu hiyo.
Look at your neighbor and say, can it be true?
Je, hii inawezekana?
Once and for all, my sins were taken away.
Mara moja kabisa. Dhambi zangu ziliondolewa.
My sins are gone.
Dhambi zangu zimeenda.
Jesus did it.
Yesu alifanya.
He is my mercy seat.
Yeye ndiyo kiti changu cha rehema.
Behold the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Tazama mwanakondoo wa Mungu anaziondoa dhambi za ulimwengu.
Jesus did it.
Yesu alifanya.
Hallelujah. You don't have to join the religious struggle
Haleluya. Haufai kukubaliana na hiyo hali ya kung'ang'ana ya dini hapa Nairobi.
in Nairobi. You don't have to join the religious parade
Hauhitaji kuungana na hiyo msororo ya dini ambayo inaenda kanisani
that goes to church to get one more week's payment.
Wapate malipo ya wiki moja.
And they're just waiting for the pastor to give a little piece of bread of forgiveness.
Na wanangoja tu mchungaji apeane mkate kidogo kidogo ya msamaha.
Here you have a little bit.
Oh, hapa ni kidogo, pokea.
Come back next Sunday, we'll give you more.
Kuja Jumapili inayokuja bado kuna nyingine.
Or you go to the mass and say,
Ndio tunapokwenda kwenye master tufanya.
we'll change the bread into the body of Jesus, and we will just kind of give you for this week.
Tabadilisha mkate. Tukupee kwa hii juma.
There's a parade every Sunday.
Kila siku kuna hiyo msururo.
Oh, I love churches being full.
Napenda kanisa likiwa limejaa.
Like Pastor Morris's church this weekend.
Kama kanisa ya mchungaji Morris ilikuwa kitu kizuri.
What a beautiful thing. But I don't want people to go for the religious parade.
Sitaki watu waende katika msururo wa dini.
They're just in the parade, going to church.
Wako katika hiyo parade, wanaenda kanisani.
I hope the preacher doesn't preach too long.
Nafikiria huyo hata hubiri kwa muda mrefu.
I'm just waiting for the blessing.
Na ngojeni tu baraka.
I'm just waiting to get one more week.
Na ngojeni pokee zaidi.
And we are peddling. We are like merchants.
Kama sisi kama watu hatapotea.
Peddling forgiveness from sin.
Ya tunapishana tupate hiyo msamaha ya dhambi.
When the gospel says, it's finished, it's all over, no more sacrifices, your sins are forgiven.
Wakati Injili inasema imekwisha, imeisha, hakuna dhabihu tena, dhambi zenu zimesamehewa.
Hallelujah! So I go to church just to be with other happy people.
Haleluya! Naenda kanisani kuwa pamoja na watu wengine ambao wana furaha.
We have a mission in the swamp of Kenya where there are religious crocodiles everywhere.
Sisi tuna misheni katika hapa Kenya, mahali tuna miamba ya hawa watu wa dini.
We have a foundation, Jesus Christ.
Sisi tuna msingi Yesu Kristo.
We are not in the swamp.
Sisi tuko katika hiyo wimbi wa watu, tunasimama juu yake na tunatangaza dhabihu imefanyika.
We stand on Him and we announce the sacrifice is done. Can it be that good?
Je, inaweza kuwa nzuri hivyo?
You know, I better have a little water because now
Unajua kuna maji machache madogo hapa, pengine sasa nitaenda ndani sasa.
we're going to go a little deeper. Are you still here?
Je, mngali hapa?
See, what I have preached to you for the last 10 minutes is like a beautiful fresh apple.
Kile ambacho nawahubiria nyinyi kwa dakika 10 zitakazo ni kama apple ambayo ni nzuri fresh, na uweze kuimeza na usikie hiyo,
And you bite into that apple and you feel the taste and it explodes in your mouth.
na hiyo iweze kuponda ponda kwenye mdomo yako.
You say, this is so good.
Hii ni nzuri.
But then you bite a second time.
Na kisha uume mara ya pili,
Yuck.
alafu uume tena hiyo hapo.
What's in the apple?
Nini iko kwenye hii tunda?
There's a worm in the apple.
Kuna pengine mdudu katika hapo.
That's what religion does.
Hivyo ndio dini inafanya,
It puts worms into the good news apple.
inaweka wadudu kwa habari njema.
And I'm going to pull the worms out right now.
Nataka sasa nitoe wadudu sasa.
Are you with me?
Je, mko na mimi?
It's going to get really quiet.
Watu watanyamaza.
Worm number one.
Ya mdudu namba 1.
What? Well, I better take some water.
Chukue maji kidogo tena.
Are you ready for worm number one?
Tuko tayari tutoe mdudu wa kwanza kutoka kwa, nitaifundisha.
I'm going to teach it. Don't get nervous.
Msiwe na wasiwasi hapa.
Here is worm number one.
Hapa ni mdudu namba 1.
What if I have not confessed all my sins?
Itakuwa vipi kama sijakiri dhambi zangu zote?
I have two questions.
Nina maswali mawili.
I want you to look at your life.
Nataka uyatazame maisha yako.
In the last 10 years, how many sins have you committed?
Miaka 10 iliyopita, ni dhambi ngapi umefanya?
Roughly. You have to count all the sins of commission.
Pengine sema tu, pengine kama unaweza kujihesabu zote unazijua ambazo hujui.
You committed sins. You committed sins.
Fanya dhambi ambayo umefanya mwenyewe na hata dhambi ambazo hujui ulifanya.
Then sins of omission. That means you were supposed to do something, you didn't do it.
Ulitaka kufanya kitu hakufanya.
You were supposed to pray for that person, but you didn't. You went shopping.
Stahili kuombea huyo mtu lakini hakufanya. Ulikuwa unaenda kufanya mambo ya kununua.
You knew to do good, but you didn't do it.
Ulijua kufanya nzuri na hakufanya nzuri.
Then you have to think about Jesus' definition.
Na waza kuhusu mengine maelezo ya Yesu.
Jesus said, if you are angry with your brother, you're a murderer.
Yesu alisema kama unakasirika na ndugu yako wewe ni muuaji.
So you have to count all the times you've been angry.
Sasa uhesabu wakati wote ambao umekuwa unakasirika.
All of them.
Halo?
Even if you were angry for 5 seconds.
Hata kama ulikuwa pengine na hasira kwa na hapa Yesu alisema
And then Jesus says, if you look with lust at a woman,
ukitazama mwanamke na macho ya tamaa,
you're an adulterer.
ya wewe umeweza kufanya usherati, na pengine inaenda pande hivyo pia.
And maybe it goes the other way. So you just looked. It's like,
Kuangalia tu.
I mean, that takes 1 second.
Hata kidogo. Unachukua sekunde moja pengine.
That's a 1 second. Oh, no.
Unaangalia tu sekunde moja.
But you already looked.
Lakini umeangalia.
So you have to count all that.
Wewe hesabu hizo dhambi zote.
How many sins do you think that you have committed in the last 10 years?
Ni dhambi ngapi ambazo unafikiri basi umefanya kwa miaka 10 iliyopita?
Nobody wants to say anything.
Hakuna mtu anataka kusema chochote.
A great silence fell upon the congregation.
Sasa watu wametulia.
Silent night, holy night.
Usiku mkuu, usiku ambao ulikuwa mtulivu.
So maybe you're thinking some number. I don't want you to speak it out loud.
Sitaki uongee hiyo dhambi kwa sauti.
Maybe I asked somebody, he said 10,000.
Pengine mtu anasema 10,000.
That's a lot of sin.
Oh, hiyo ni dhambi nyingi sana.
But oh, so that's my first question.
Swali langu ni swali la pili.
I have a second question. Out of all those sins,
Katikati ya hizo dhambi zote
how many have you confessed to God?
ni ngapi? Ni ngapi umeweza kukiri kwa Mungu?
Think about it.
Wasakuzi.
What number do you think?
Unafikiri ni idadi ipi?
Just in your own mind.
Ikaza kwenye mawazo.
Third question.
Swali la tatu.
Is there a difference between the two numbers?
Je, kuna tofauti katikati ya hizo hesabu mbili?
Because if there is,
Dhambi ambayo umefanya na dhambi ambayo umekiri.
you're going to hell.
Kama kuna utofauti, wewe utaenda jehanamu.
You're in trouble.
Uko kwa shida.
If you have to confess every sin to God
Kama utahitaji kukiri kila aina ya dhambi kwa Mungu na haujafanya hivyo, hii sekunde moja ambayo uliangalia kwa macho kutamani, kazika kwa huyo dada,
and you haven't done it, that 1 second you looked with lust. You got angry at that sister. So you're in trouble.
uko na shida.
Yeah.
Ndiyo,
So that's a good question.
hilo ni swali nzuri.
You say, well, I think you only need to confess sins you remember.
Oh, pengine tu unahitaji tu pengine kukiri dhambi ambazo unakumbuka.
Actually, the Bible makes no difference between sins you remember and the ones you don't remember.
Na Biblia inaweka utofauti kuhusu dhambi unazokumbuka na ambazo hukumbuki.
And if we only have to confess sins we remember,
Na kama tutakiri tu dhambi ambazo tunakumbuka,
then the solution is amnesia.
na sasa pengine suluhu ni hali ya kusahau sahau.
Then your Savior is amnesia.
Huyo mwokozi wako ni mtu wa kusahau sahau.
Or maybe drink yourself so much alcohol that you can't remember what you do.
Na pengine ulikunywa pengine pombe nyingi kwamba hata huwezi kumbuka kile ambacho ulifanya.
Then you can just confess the drinking and forget the rest.
Na unaweza kukiri tu kuhusu kunywa na usahau nyingine.
No, the Bible says if you're guilty in one, you're guilty in all.
Biblia inasema ya kwamba kama una hatia kwa moja, una hatia kwa yote.
The wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni mauti.
There's no life imprisonment.
Hakuna mambo ya kufungwa milele.
How many know you're in trouble? You're in trouble.
Una shida hapo.
So you say, well, why do people say that? Let me read.
Mbona watu wanasema hivyo?
Let's go to 1 John chapter 1.
Yohana wa kwanza sura ya kwanza 9.
It is maybe the scripture verse that's most often quoted out of context,
Hii mstari inachukuliwa nje ya muktadha,
and the interpretation of this verse
na pengine kuelezea mstari huu imeharibu mambo mengi,
has caused great damage and make people think they're not saved.
na watu wengi wanafikiri wachaokoka.
So let me read it to you.
Wacha nikusomee
1 John 1:9.
Yohana wa kwanza 1:9.
There it says in God's holy word,
Inasema katika neno la Mungu takatifu,
if we confess our sins, He is faithful and just and will forgive us our sins and cleanse us from all unrighteousness.
ikiwa tutakiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu mwenye haki na anatusamehe sisi kwa dhambi zetu na tusafishe kutoka katika hali yote kutokuwa haki.
There you have it, right?
Ndio hiyo mstari.
So does that say that God gives out forgiveness in proportion to your confession?
Je, hiyo inasema kweli Mungu anapeana msamaha ikilingana na jinsi umeweza kufanya mambo ya kukiri?
Is that what it says?
So inasema hivyo.
Because if that's what it says,
Kama ni hivyo inavyosema,
then the book of Romans,
kwa hivyo kitabu cha Warumi, Wagalatia, Waefeso, Waebrania, zote iko hazina maana.
Galatians, Ephesians, Hebrews, they're worthless. Those great books, like the book of Romans, with the whole theology of salvation, it never says you must confess all your sins.
Hazina maana hizo vitabu sasa. Na theolojia yote ya wokovu haijawahi sema ukiri dhambi zako zote.
So if this really means that you have to individually confess all your sins, all those books cannot help you get saved.
Kama hii inamaanisha ya kwamba wewe kibinafsi ukiri dhambi zako zote, hizo vitabu zote hazitakusaidia uokoke.
Think of the implication.
Yeah, waza katika hali hii.
Of this world, of this world.
Ni maneno la kawaida.
We should change our whole Christianity.
Lazima tubadilishe Ukristo wote.
You should have a notepad.
Lazima kuwe na karatasi ya kuandika.
You must have a sin app on your phone.
Lazima kuwe na sehemu ya kuandika kwenye simu yako.
And quickly write down everything.
Na uandike chini kila kitu.
And you will spend your entire time confessing.
Na kila wakati utachukua ukikiri.
Are you listening?
Unanisikia?
Are you thinking?
Yes.
So I'm going to teach you this now.
Nitawafundisha hii sasa.
Are you ready?
Uko tayari?
I'm going to answer the question once and for all.
Nitawajibu hili swali mara moja.
You see, this is not written to born-again Christians.
Hii haitaandikwa kwa Kristo ambao wameokoka.
And I can prove it to you.
Nitathibitisha haya kwenu.
You see, in the early church, all kinds of people came to church.
Katika kanisa la kwanza watu aina yote walikuja.
And there was a group of people called Gnostics.
Tulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Gnostics, nitaeleza maana yake.
And they didn't believe that Jesus had come in the flesh.
Hawakuamini kwamba Yesu alikuja kwa mwili.
They believed Jesus was just like a beam of light.
Kwamba Yesu alikuwa tu kama nuru fulani, ukiweka tu mkono kupitia ndani.
You could put your hand right through. And they did not believe that there was sin. They believed this.
Hawakuamini ya kwamba dhambi haikuwepo.
They said there is no sin.
Wao watu walisema hakuna dhambi.
Jesus hasn't come in the flesh.
Yesu hakuja kwenye mwili.
And here John is writing to them.
Na Yohana anawaandikia,
Let's read from verse 1.
tusome mstari wa kwanza.
1 John 1:1.
Yohana wa kwanza 1:1.
That which was from the beginning,
Ile ambayo ilikuwepo kuanzia mwanzo, kile ambacho tumesikia, tumeona na macho yetu, tumeitazama, mikono yetu imekuza.
which we have heard, we have seen with our eyes, we have looked at, our hands have touched. This we proclaim concerning the word of life.
Hii tunaikiri kuhusu maneno la uzima.
So John is saying, I touched Jesus.
Yohana anasema nilimgusa Yesu.
He was not a phantom.
Yeye haikuwa tu ni kitu kama zimwi.
I held him.
Mimi nilimshika, nilimgusa.
I touched him. You Gnostics are wrong.
Nyinyi watu mnasema Yesu hakuja kwa mwili, mmekosea.
He was in the flesh.
Alikuwa kwenye mwili.
And then he says, this life appeared.
Na akasema maisha haya yalitokea, tumeiona na tunaishuhudia,
We have seen it, and we testify to it. And it's the eternal life which was with the Father and has come to us.
na ni uzima wa milele ambayo ilikuwa na Baba na imekuja kwetu, na tunatangaza kile ambacho tumeona na kusikia,
We proclaim what we have seen and heard, so that you may have fellowship with us.
ili kwamba muwe na ushirika.
So whoever he's talking to doesn't have fellowship with the believers.
Yule ambaye anamnenea hana ushirika na Baba.
He says, I want you to have fellowship with us.
Nataka wewe uko na ushirika na Mungu, na ushirika wetu ni na Baba na mwanawe Yesu Kristo.
And our fellowship is with the Father and with his Son, Jesus Christ. So these were not in fellowship.
Kwa hawa watu wako kwenye ushirika.
Verse 8 says, if we claim to be without sin,
Ikiwa tutatangaza kwamba hatuna dhambi,
we deceive ourselves, and the truth is not in us.
tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani mwetu.
Verse 10, if we claim we have not sinned, we make him to be a liar, and his word is not in us.
Mstari wa 10, tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tumfanya awe mwongo na neno lake halimo ndani mwetu.
So it's very clear, because later on, he changes this, now my children.
Na iko asi hapa. Sasa baadaye na sasa anabadilisha, sasa anasema wana wangu.
Verse chapter 2 starts, my children.
Sasa inasema watoto wangu, sura ya pili.
Now I'm talking to my children.
Sasa inaongea kuhusu watoto wangu.
And it says in the next chapter, those of you who are born of God, you have the truth.
Na inasema sura inayofuata, nyinyi ambao mmezaliwa na Mungu mna ukweli.
So look at me right now.
Nitazame sasa.
If I brought a friend up here, I said, I want to introduce my friend.
Ikiwa nitaleta rafiki hapa, nataka kumtambulisha kwenu rafiki yangu.
Oh, this friend is a great person.
Huyu ndugu, huyu rafiki ni mtu mkubwa.
He doesn't have fellowship with the believers.
Yeye hana ushirika na waumini.
He doesn't believe he's ever sinned.
Yeye haamini kwamba hajawahi fanya dhambi.
He doesn't believe there is sin.
Haamini kwamba kuna dhambi.
He has made God into a liar.
Yeah, hii ni uongo.
I want you to meet this friend of mine.
Nataka mkutane na rafiki yangu.
He walks in darkness.
Anatembea kwa giza.
The light is not in him.
Nuru haiko ndani mwake.
But he's a friend of mine.
Lakini rafiki yangu.
How about he doesn't have fellowship?
Yeah, lakini hana ushirika.
If I introduce such a person, would you think he's a Christian?
Nikimtambulisha mtu kama huyo, je, utafikiria yeye ni Mkristo?
No, you would say, Peter is introducing a non-believer.
Oh, unasema huyu Peter anatumia mtu asiyeokoka.
He's introducing somebody who walks in darkness.
Anatambulisha mtu ambaye anatembea katika giza.
That's what John is saying here.
Hii ndio Yohana anasema hapa.
I'm writing to you, you who don't have fellowship with us, because our fellowship is with God the Father and Jesus Christ.
Nawaandikieni ninyi ambao hamna ushirika, kwa sababu ushirika wetu uko na Mungu Baba na Yesu Kristo.
And you who don't think you have ever sinned, you don't think there is a sin.
Na wewe ambao unafikiri hujawahi fanya dhambi, ambao unafikiri kwamba hakuna dhambi, wewe ambao unatembea katika giza, unafanya Mungu kuwa mwongo, lakini ikiwa utakiri dhambi zako,
You who walk in darkness, you who make God a liar. And then he says, but if you confess your sins, then God is faithful and just to forgive your sin and cleanse you from all unrighteousness.
Mungu ni mwaminifu na kusamehe dhambi zako na kusafisha kutoka kwa yote.
Hallelujah. So I say to my friend, listen, friend, even though you made God into a liar, you said you have no sin, you don't have fellowship with us.
Amen. Mwambie huyu rafiki yangu, ndio umefanya Mungu kuwa mwongo, unasema hujawahi fanya dhambi, hauna ushirika na sisi.
If you confess your sin, God is ready to forgive you and to cleanse you.
Ikiwa utakiri dhambi zako, Mungu ako tayari kukusamehe na kusamehe wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Does that help everybody?
Inakusaidia wewe.
So this is not talking about that you walk around thinking of every sin.
Hiyo haiongei kuhusu unatembea kila wakati unawaza kuhusu kila dhambi.
No, the blood of Christ has cleansed you from the consciousness of sin.
Damu ya Yesu hiyo imekusafisha kutoka katika dhamira ya dhambi.
I'm pulling the worm out.
Yeah.
I'm pulling the worm out.
Natoa wadudu ndani.
The worm is coming out of the apple.
Wadudu wanatoka ndani ya hapo.
Because if you just take this verse out of its context, you can condemn people and condemn them so that born-again people walk around sin-conscious and not Christ-conscious.
Chukua hii mstari nje ya muktadha. Unaweza hukumu watu na wahukumu ili watu ambao wameokoka watembee wakiwa na dhamira ya dhambi na hasio wakuwa na mawazo ya Yesu.
Everybody say, take the worm out.
Ukitoa mdudu nje, sema hivyo.
Take the worm out.
Toka mdudu nje.
You know, many Christians don't have strong mental health.
Ya Wakristo wengi hawana afya nzuri kwa mawazo.
They're weak in the head because their religion has told them all kinds of worms they put in their head.
Hawa ni wadhaifu katika vichwa zao, kwa sababu dini imewaiba. Kila aina ya wadudu imewekwa katika vichwa zao.
So Christians aren't happy.
Sasa Wakristo hawana furaha.
Oh, they're worried, oh, I don't know.
Oh, sijui.
Should I do something more?
Oh, ningefanya kitu zaidi.
Is there something else?
Sasa ulisema kitu kingine.
Oh, I'm not sure.
Mimi sina hakika.
But I'm pulling the worm out.
Mimi natoa wadudu nje.
Worm, come out.
Toka nje wewe.
Because the truth is, by one sacrifice, he put away your sins forever.
Kwa sababu kweli ni kwamba kwa dhabihu moja alitoa dhambi zako milele.
Hallelujah!
Amen.
Am I helping anybody? Will you be able to answer that?
Yeah, utashika hiyo.
These people didn't have fellowship with the believers.
Hawa watu hawakuwa na ushirika.
Then, worm number two.
Yeah, sasa mdudu wa pili.
Are you ready?
Tuko tayari?
I'll do this quick. What if I have not completely forgiven everyone
Na itakuwaje kama sijawasamea kila mtu
who wronged me?
ambaye alinikosea?
Well, in the Lord's Prayer, it says, forgive our debts
Sawa? Katika sala la Bwana kama tusamehe makosa yetu jinsi tunavyowasamehe waliotukosea.
as we forgive our debtors. Then later on, it says, if you don't forgive people, you will not be forgiven.
Na kisha baadaye usema usipowasamehe watu hata wewe hutasamehewa.
Think about that.
Waza kuhusu hilo.
Forgive our debts as we forgive our debtors.
Tusamehe makosa yetu jinsi tunavyosamehe waliotukosea.
Has anybody ever hurt you?
Je, kuna mtu hapa ana
Has anybody ever hurt you? Talk to me.
Yes, kuna mtu ambaye kuumiza
And you've forgiven them, right?
na ukamsamehe, sivyo?
Because you know you should forgive them. You have to forgive them, right?
Si umewasamehe?
But could it happen that suddenly that person who hurt you,
Je, itafanyika kwamba kile kitu mtu alifanya kilikuumiza?
they become successful?
Hao watu ambao walikuumiza wanakuwa watu wanafanikiwa.
Yeah, I've forgiven him, but
Nimemsamehe, lakini mbona yeye anaendelea kufanikiwa?
why is he successful? Oh, I forgive him.
Oh, nilimsamehe.
But why does she have a new car?
Mbona akona gari mpya?
She hurt me, but I forgive her.
Ah, aliniumiza, lakini nimemsamehe.
Could that happen?
Je, hii inaweza tendeka?
I said, I forgive her.
Namsamehe yeye.
But why did she find that nice husband?
Mbona alipata mume mzuri kama huyo?
I'm not going to go to their wedding, but I forgive them.
Mimi sitaenda harusi yao, lakini nimewasamehe.
Come on now. Sometimes. So here it says, forgive me
Inasema unisamehe mimi
as I forgive others.
jinsi ninavyowasamehe wengine.
I don't want God to forgive me as I forgive others.
Yes, sitaki Mungu anisamehe jinsi ninavyosamehe wengine.
I want something better.
Nataka kitu bora.
I don't want God to forgive me as I forgive others.
Sitaki Mungu anisamehe mimi jinsi ninavyowasamehe wengine.
And God's love makes me forgive.
Na upendo wa Mungu unanifanya nisamehe.
But somebody could hurt you.
Lakini mtu anaweza kuumiza.
And you said, yeah,
Unaumia ndani.
I don't really want to meet that person.
Sitaki nikutane na huyo mtu tena.
Is that how you want God to be with you?
Je, unataka Mungu awe na wewe hivyo?
God says, I forgive you, but
Nakusamehe lakini
I forgive you.
nimekusamehe lakini kusamehe.
Forgive you. Okay, I forgive you.
Ndio nimekusamehe.
But don't come here.
Lakini usikuje hapa.
Is that how you want God to forgive?
Je, hivyo ndivyo nataka Mungu akusamehe?
This really shows the hopelessness of religion.
Hii inaonyesha kuwa dini iko haina maana.
Oh, thank God for the new covenant.
Asante Mungu kwa agano jipya.
So to understand this, but you said Jesus said that.
Yesu alisema hii.
Jesus had two ministries.
Yesu alikuwa na huduma mbili alipokuwa hapa.
Galatians 4:4-5.
Wagalatia 4:4-5.
In the fullness of time, God sent his Son.
Kwa utimilifu wakati Mungu alituma mwanawe.
This is key. In the fullness of time, God sent his Son,
Hii ni muhimu. Mungu alituma mwanawe katika utimilifu wa wakati, aliyezaliwa na mwana,
born of a woman, born under the law, to redeem those who were under the law.
aliyezaliwa chini ya sheria, kuwakomboa waliokuwa chini ya sheria.
So some of Jesus' preaching, he is preaching to those who are under the law.
Na mmojawapo ya mafundisho Yesu anafundisha, anahubiria waliokuwa chini ya sheria.
He says to the people under the law, this is as good as it's going to get for you.
Anaambia watu ambao walikuwa chini ya sheria, ya hii ni nzuri kwako.
God forgive you like you forgive.
Mungu akusamehe jinsi unavyosamehe.
God won't forgive if you don't forgive.
Mungu akusamehe usiposamehe.
That's the best you're going to get under the law.
Ya hiyo ni kulingana na sheria.
Because he's speaking to those who are under the law.
Anaongea na wale ambao walikuwa chini ya sheria.
But there is a second preaching ministry of Jesus.
Lakini kuna mahubiri ya pili ya Yesu.
He is preaching to those who are in the new covenant.
Anahubiria wale walio katika agano jipya.
And he says, on that day, when the new covenant has come, there is a new high priest, and the priesthood has changed.
Anasema siku hiyo hadi agano jipya limekuja, kuna kuhani mpya na ukuhani umebadilika.
On that day, oh, that's our day.
Hiyo siku, hiyo ndio siku yetu.
Oh, that's our day.
Haleluya, hiyo ndio siku yetu, hiyo ndio siku yetu.
That's our day. And Ephesians 4:20-32 says,
Waefeso 4:20 hadi 32.
be kind and compassionate. Be kind and compassionate
Kuweni wakarimu na wenye upendo kwa kila mmoja, mkisameheana
to one another, forgiving each other as God in Christ forgave you.
kwa jinsi vile Mungu aliwasamehe katika Kristo.
Who started the forgiving?
Nani alianza kusamehe?
God in Christ forgave.
Mungu katika Kristo alisamehe.
God in Christ forgave.
Mungu katika Kristo alisamehe.
God began the forgiving.
Mungu alifanyika kuwa msamaha.
He wasn't waiting for you.
Hakuwa anakungojea wewe.
Colossians 3:13.
Wakolosai 3:13.
Forgive one another.
Msameheaneni.
If any of you have a grievance, forgive as the Lord has forgiven you.
Kama yeyote ana jambo lolote, samehe jinsi vile Bwana amewasamehe.
He has already forgiven you.
Tayari amewasamehe.
You're forgiven.
Mmesamehewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Under the law, God will only give you what you gave.
Chini ya sheria nitakupatia tu kama ulitoa.
But under the new covenant, forgive as God forgave you.
Lakini katika agano jipya samehe jinsi Mungu alikusamehe.
How much did God forgive me?
Oh, nasema Mungu nisamehe.
Awesome.
Hiyo
Wonderful.
inapendeza.
You see, the religion is hopeless.
Angalia, dini haina maana.
So I'm pulling out worm number 2.
Natoa hiyo mtoto namba 2.
I just got one more worm. Can you handle this?
Bado niko na mwingine.
You won't have to see me till May when I come for the graduation.
Yes, pengine hauhitaji kuniona, pengine mwezi wa 5 atakuja kwa graduation.
Can I pull out one more worm?
Nitoe mmoja.
Are you ready for this?
Uko tayari kwa hii?
Oh, the next last worm is this.
Na mtoto wa mwisho ni huyu.
But what about keeping a short account with God through the Holy Communion?
Je, ni vipi sasa kuweka pengine akaunti yako sawa kupitia meza ya Bwana?
Do you say that in Swahili, short account?
Ya kuweka rekodi yako sawa sawa.
It means you don't have a lot of bills to pay, just a few.
Ya uko na pengine malipo madogo tu.
That's what Christians say in America. Say, keep a short account.
Wakristo kule Amerika wanasema kwamba weka tu hesabu yako ya pesa ndogo tu.
What does that mean?
Inamaanisha nini?
Like you only have 3 sins?
Pengine uko tu na senti 3.
Well, if you sin in one, you're guilty in all.
Pengine uko na dhambi nyingi.
Well, I just have a few.
Pengine kuna dhambi kidogo tu, acha tu weke ndio.
I just have a few things.
Niko tuna mambo machache hapa.
If you only have one, you're guilty in all.
Kama lakini hata ukivunja moja umejua uko na hatia kwa yote.
So what people do, you see, I had received Jesus as my Savior, and I went to a church.
Kile ambacho watu wanafanya. Nimepokea Yesu kama mwokozi wangu. Na nikaenda kanisani.
I was sitting in the back.
Nilikuwa nimeketi kule nyuma.
I was 13 years old, and the preacher scared me.
Nilikuwa miaka 13. Na huyo mhubiri alinitishia kweli.
They were taking the communion.
Walikuwa wanachukua meza ya Bwana.
They said, I want you to know
Nataka ujue
That don't take this communion.
Shiriki hii meza ya Bwana.
If there's one thing that you haven't confessed, you are not worthy, and you can take that communion and you'll drop dead.
Kama kuna kitu kimoja hujakiri, wewe hustahili, hautashiriki hiyo meza, wewe utaanguka chini ufe.
He went on and on. I'm sitting in the back.
Na mimi nimeketi kule nyuma,
Now, I'm pretty smart.
niko sawa kiakili.
I'm saying this is dangerous.
Nimesema hii ni hatari
I could drop dead here. I don't know.
hapa, naweza anguka niufe.
I can't think of any sin right away, but
Siwezi kufikiria dhambi hapa yenye nimefanya, lakini
so they started to pass the communion.
wakaanza kupitisha meza ya Bwana.
I went out the back door.
Nikaenda kule nyuma kabisa,
I went and bought myself an ice cream.
nikaenda kununua ice cream,
And then I came back and they were finished.
kisha nikarudi, nikao wamemaliza, tukasema haleluya.
Hallelujah. I missed the communion.
Nilikosa hiyo meza ya Bwana, bado niko hai.
Oh, I'm still alive. But you see, for many people, the communion, they do it once a month.
Kwa watu wengi hiyo meza ya Bwana wanaifanya mara moja kwa mwezi.
It is very quiet. Everybody's very solemn.
Sasa kila mtu ako sawa.
Oh, it's Communion Sunday.
Oh, mnyamaze, ni wakati wa ushiriki.
I heard some churches in Congo,
Nilisikia makanisa mengine kule Kongo,
if you're going to take the communion, you have to abstain from sexual relationship for a month.
kama nataka kuchukua meza ya Bwana kwa mwezi mmoja, usiende katika mahusiano ya ngono,
You have to go, everybody's very quiet.
na kila mtu anyamaze.
Not a happy time.
Si wakati wa kufurahia nyinyi.
But search your heart.
Tafuta moyo wako.
Just like your cleanup once a month.
Sasa kila wakati unajisafisha mara moja Jumapili ya kujisafisha kila mwezi.
Clean up Sunday. Are you with me? Some places in America, they dim the light.
Wakati wengine wanaichukua kule Amerika kwa njia rahisi,
And then they confess the sins of the whole country.
na wanaanza kukiri dhambi za nchi yote.
That's a big job. They confess all the sins of America.
Kazi kubwa. Kiri dhambi zote za Amerika.
And then they confess all the sins in their city.
Wanakiri dhambi zote katika mji wao.
And then they go to all the sins in the church.
Wanaenda kwa dhambi zote kanisani.
And then all the sins in your family.
Na hata dhambi zote katika jamii yao.
And then you confess all the sins in your life.
Unakiri dhambi zote katika maisha yako
You know, you do that in Nairobi.
ambayo imeingia ndani mwao.
The communion is supposed to be the most joyous moment you can imagine.
Wa ushirika. Inafaa kuwa wakati wa kufurahia ambao unaweza kufikiria.
It's a celebration of the Lord Jesus Christ.
Ni kusherehekea Bwana wetu Yesu Kristo.
But religion put a worm in it.
Lakini dini imeweka mdudu ndani yake.
And it becomes this scary time.
Oh, inakuwa wakati wa kutisha.
So why is that?
Kwa nini hivyo?
In Corinth, there was a lot of division.
Katika Wakorintho tulikuwa na mgawanyiko mkubwa.
And it says in 1 Corinthians 11:27,
Wakorintho wa kwanza 11:27.
whoever eats the bread or drinks the cup of the Lord
Yeyote ambaye anakunywa mkate
in an unworthy manner will be guilty of sinning against the body and blood of the Lord.
anayeshiriki katika njia isiyostahili atakuwa na hatia kufanya dhambi kinyume na mwili wa Kristo.
Everyone ought to examine themselves before they eat of the bread and drink from the cup.
Kila mtu achunguze kabla ale mkate na anywe kikombe.
For those who eat and drink without discerning the body of Christ eat and drink judgment on themselves.
Wanaokula na kunywa wanakunywa hukumu na mahukumu kwao wenyewe.
Oh boy, that sounds bad.
Inakaa mbaya.
Ooh, threatening.
Hii inatisha.
What are they talking about?
Hapo wanaongea kuhusu nini?
So let's read what they're talking about.
Tusome wanasema nini?
You don't just pull that verse up.
Toe tu mstari.
What does it say before? It says in verse 20, when you come together, is it not for the Lord's Supper you eat?
Mstari wa 20 nasema hivi, Wakorintho wa kwanza 11, mnapokuja pamoja, je, si kwa sababu ya meza ya Bwana?
For when you're eating, some of you go ahead with your own private suppers.
Wengine mnakula mbele ya wengine,
And as a result, one person remains hungry and another one gets drunk.
na kwa ajili hiyo mwingine anabakia kuwa njaa na mwingine analewa.
Don't you have homes to eat and drink in?
Je, hamko na nyumba za kula na kunywa?
Do you despise the church of God by humiliating those who have nothing?
Je, mnadharau kanisa la Mungu kwa kuweza kuwagusa wale ambao wana chochote?
See, when they took the communion in Corinth, it wasn't just a little piece of bread and a little cup.
Angalia kwa Korintho walipokuwa wanashiriki meza, haikuwa tu mkate ndogo, ilikuwa ni sherehe kubwa.
It was a big supper. And it says here, some of them come early.
Inasema hapa wengine hao walikuja mapema, wengine ilikuwa ni watu watajiri.
It must have been the rich people. You know, the rich people could get time off work.
Ya pengine matajiri walichelewa kazini.
So they came early. And they were eating and drinking.
Wanaenda kazini mapema, walikuja mapema, na walikuwa wanakuja wanakula mapema na kunywa, na wengine wakalewa.
And some of them got drunk. I mean, I can just see some of them.
Nikaona wengine waingia,
They having the Lord's Supper and some guy, he's drunk.
wengine amelewa, amelewa.
He's lying there drunk. That wouldn't happen in Pastor Morris's church.
Hiyo haiwezi fanyika kanisa la Pastor Morris.
He doesn't even serve them wine.
Hata wapatie divai, anawapatia juisi ya grape.
He gives them grape juice. But in Corinth, they're drunk.
Kile wanakunywa divai ambayo ni pombe.
Another one has been eating so much, he's like burping.
Wengine amekuwa nakula sana,
He's sitting there burping.
wengine anakuwa Anakuwa hiyo harufu mbaya.
And then the poorer people come, those who have to work longer, and they have nothing, it says right here, and they feel humiliated.
Na watu maskini wanakuja ambao walikuwa wanafanya kazi sahihi, hawana kitu hapo inasema, na wanasikia wamepuuzwa, wanakuja kwa meza ya Bwana.
They come into the Lord's Supper, and they say, oh, here's a rich businessman.
Huyu ni mtu tajiri lakini amelewa.
He's drunk in his chair. And look at this one over here.
Angalia huyu hapa,
He's a fat man already, and he ate all the steak, and there's nothing left for me.
mtu ambaye amenenepa na alikula yote, kitu kimenipakishia mimi.
Now that was the Lord's Supper.
Hii ilikuwa ni Pasaka kama meza ya Bwana.
Can you imagine that? That would never happen in Pastor Bishop Barak's church.
Hiyo itafanyika katika kanisa la Bishop Baraka.
You wouldn't have a few of the elders lying here drunk, and then other people come in.
Hadi wazee wengine wamekaa hapa wamelewa, wengine wanakuja.
That's what he's talking about.
Hii ndio anaongea hapa.
And what happens to poor people?
Na yafanyika watu maskini
They start judging the rich people.
wanaanza kuhukumu watu matajiri.
They say, look at that rich fat cat.
Angalia yule jamaa ambaye amenona amekula chakula yote.
He ate all the food. What kind of Christian is he? And look at her.
Mkristo aina gani?
She drank all the wine.
Alikunywa divai yote.
And they begin to judge, and the rich person says, you be quiet over there.
Anasema nyamaza hapo.
And then it says in verse 33, brothers and sisters, when you gather to eat, eat together.
Mstari 30 inasema hivi: ndugu na dada, mnapokuja pamoja kula, kula ni pamoja, muongoje wengine wakiwa.
Wait till everybody is there. And anybody who's hungry should eat at home.
Yeyote ambaye ako na njaa akule nyumbani.
If you're so hungry, have a sandwich at home.
Kama uko na njaa, yewe ndio kule nyumbani sana.
So when you come together, it doesn't result in judgment.
Unapokuja pamoja, ya sasa haitaleta hukumu.
I want to point something out to you. It never says that we're talking about God's judgment.
Haiongei kuhusu hukumu ya Mungu.
There's nothing in chapter 11 that talks that it was God judging.
Haiongei kuhusu hapa Mungu atawahukumu.
So what judgment was it?
Hukumu ilikuwa ni ipi?
We have to look at the context.
Tuangalie muktadha wenyewe.
And the context is that it was Christians judging Christians.
Na muktadha ni kwamba ni Wakristo wakihukumu Wakristo wengine.
So you come under judgment.
Kwa hivyo unakuja chini ya hukumu.
You drank so much that maybe you overdosed.
Wewe ulikunywa sana, na hata wewe hata ukaanza kuzidi.
You eat so much you become so fat you get a heart attack and die.
Unakula sana, umenena sana, unaweza pata mgonjwa wa moyo na ukufe.
Some of you already died.
Wengine mmekufa.
You eat so much, leave nothing for the poor, and you have a heart attack.
Mnakula sana, hamwachii maskini kitu, na mnakuwa na mshtuko wa moyo, mnakula na kukunywa hukumu,
You're drinking and eating judgment. You have no, he says, you don't care for the poor.
haujali maskini.
He says, this should not happen in the house of God.
Hii inasema isitendeke kwa nyumba ya Bwana.
Christians judging one another.
Hii mambo ya kuhukumu wengine.
No, because the Holy Communion is supposed to be a time of celebration.
Ujue meza ya Bwana inafaa kwa wakati wa kusherehekea.
I mean, you're supposed to remember the Lord Jesus Christ when you come together.
Unastahili kukumbuke Bwana Yesu Kristo. Unapokuja pamoja, je, sio kula meza ya Bwana?
Is it not the Lord's Supper? He said, isn't it the Lord's Supper?
Je, si meza ya Bwana?
You're supposed to remember the Lord and remember and confess Jesus, proclaim Jesus till he comes.
Si akumbuka Bwana na unakumbuka na mkiri Yesu. Huyo Yesu mzuri anakuja mpaka akuje.
And people have taken that verse
Watu wamechukua ule mstari
from Corinth and put it into Nairobi.
kutoka Wakorintho wakaileta Nairobi.
And preachers say,
Vile anasema
only take the communion if you are worthy.
uchukue tu meza ya Bwana kama unahisi unastahili.
Check your heart if you are worthy.
Chunguza moyo wako uone kama unastahili.
Well, I tell you, if you're going to check your own worthiness, there will never be a communion again.
Kinakwambia kama utajaribu kuangalia kustahili kwako hautakuwa tena na meza ya Bwana.
And we scare people.
Hiyo inatisha watu.
God gave you an apple.
Mungu alikupatia hapo, hakuna mdudu kwenye hapo, iko fresh.
There's no worm in the apple. It's fresh. What an apple. But religion sticks its little worms in.
Lakini dini inaongeza wadudu.
You know what you're going to do?
Unajua nini utafanya?
You're a part of liberating Kenya.
Nyinyi ni sehemu ya kuweza kuweka huru Kenya.
You are the liberators of Kenya.
Nyinyi ni watu wa kuweka Kenya huru.
Hallelujah! You are the liberators!
Hallelujah! Yeah, nyinyi ni watu wa kuweka watu huru.
Instead of, I heard from Congo. You know, I have members in my church from every country in the world almost.
Tumetoka Kongo, nina washirika kanisani mwangu ambao wanatoka sehemu ya, niko na washirika kutoka Kenya, Tanzania, Ghana.
I have members from Kenya, Tanzania, Uganda. One said in Congo, he said in the church in Congo where his friend goes, they take an offering for the pastor to go to Jerusalem and receive a new communion anointing.
Na nimesema moja sasa. Na alisema watu fulani kutoka kule Kongo walitoa sadaka kwa mchungaji ili aende Jerusalem apokee upako mpya wa ushirika.
Jesus help us. I mean, have you, religion is, I'm amazed at religion.
Mimi Shangaa sana dini.
It comes up with new things all the time.
Kila wakati inakuja na vitu vipya.
New things.
Upako mpya kutoka Jerusalem.
This I heard when I was in Zanzibar.
Nisikia nilipokuwa Zanzibar.
This preacher from South Africa came to Dar es Salaam, and he invited all the pastors.
Mhubiri kutoka South Africa akakuja kule Zanzibar. Akakaribisha wachungaji wote.
He said that many of you pastors are under a curse.
Akasema wachungaji nyinyi wenu mko chini laana.
You don't have enough money.
Nyinyi hamna pesa ya kutosha.
Your churches aren't growing.
Kanisa yenu haikui.
But I'm a prophet.
Mimi ni nabii.
I'm going to break the curse.
Mimi nitavunja laana.
God has shown me how the curse came.
Mungu amenionyesha vile laana ilikuja.
Come to my convention.
Kuja katika kongamano langu.
Bring an offering.
Leta sadaka.
Hundreds of pastors came.
Na wachungaji wengi walikuja.
So this idiot says,
Na huyu mtu anasema
here's the curse.
hapa kuna laana.
When Julius Nyerere was the president,
Ati akasema wakati Julius Nyerere alikuwa rais,
he went to the top of Mount Kilimanjaro
alienda juu katika kilele cha mlima Kilimanjaro na watu kutoka Uchina, mtu asiyeamini Mungu kutoka China.
with a communist from China, an atheist from China. And ever since that time, there's been a curse of Tanzania because you live under Mount Kilimanjaro.
Na tangia ule wakati tumekuwa na laana nchi ya Tanzania, kwa sababu nyinyi mnaishi chini ya mlima Kilimanjaro.
And if you give me an offering, I'm going to break that curse.
Mkipa sasa sadaka na vunje laana,
I'm saying,
mwishi juu ya mlima Kilimanjaro. Sasa
who believes this?
nani anaamini ujinga?
Brothers and sisters, Joseph Omolo, I remember your name.
Ndugu na dada, Joseph Omolo,
I heard you preach this morning. It was good, Joseph.
nikusikia ukihubiri asubuhi ya leo.
Brothers and sisters, are you listening to me?
Ndugu na dada, mnanisikia?
You are from Congo.
Nyinyi mnatoka Kongo.
I tell you, Congo needs the gospel.
Kongo inahitaji Yesu.
The curse has been broken.
Laana yenu tayari imeshavunjwa.
Jesus is Lord. I'm pulling the worms out.
Yesu ni Bwana. Natoa wadudu kutoka nje.
When you come together, you say, oh, it's the Lord's table.
Napokuja pamoja ni meza ya Mungu.
I know what Jesus has done.
Na kumbuka kile Yesu alifanya.
What does it mean to drink in an unworthy manner?
Inamaanisha nini kunywa katika njia isiyostahili?
When you just don't think about the poor, just take for yourself.
Ni wakati ambapo hauwazi kuhusu maskini, unajiwazia wewe mwenyewe.
When you think that this is all about you, that's unworthy.
Unapofikiria hiyo tu ni kuhusu wewe. Hiyo ni hali ya kutostahili.
But when you proclaim it's about Jesus.
Lakini unapotangaza ni kuhusu Yesu.
I tell you, I love taking the communion.
Napenda kushiriki meza ya Bwana.
I take the communion at least once every week.
Nachukua pengine meza ya Bwana kila wiki.
It's not my weekly cleanup.
Si kitu ya kunisafisha.
It's a celebration.
Ni sherehe.
By his stripes I was healed.
Kwa mapigo yake nilipona.
He lives in me.
Anaishi ndani yangu.
Greater is he that is in me.
Mkuu aliye ndani yangu.
I'm flesh of his flesh.
Na mimi
I'm bone of his bone. My sins are forgiven.
mifupa yake. Dhambi zimesamehewa.
I'm free.
Niko huru.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, I feel like I'm taking vitamins, you know. I'm taking the Lord's table.
Yes.
Now, this was teaching for pastors and leaders.
Na hii ni mafundisho ilikuwa ya wachungaji na viongozi.
Think about what you've heard in 2 hours.
Waza kuhusu kile ambacho umesikia kwa masaa mawili.
What do you think about all this?
Yeah, unawaza hii.
Could God be that good?
Je, Mungu anaweza kuwa mzuri hivi?
Could God be this good?
Je, Mungu anaweza kuwa mzuri kiwango hii?
Could God really have fixed it so good?
Je, Mungu aliweza kuweka hayo maneno sawa?
Your name was Samuel, right?
Yeah, huyu ni Samuel.
Oh, this is a preacher right here. He took one verse and sliced it up into 3 or maybe 5 points in 3 minutes.
Huyu ni mhubiri hapa. Alichukua mstari mmoja akaleta pointi tatu nne kwa dakika tatu.
And they all did that, I'm telling you.
Na nakwambia Samuel, enda mhubiri, weka watu wa East Africa huru.
Go and preach this. Liberate East Africa. Then liberate the world.
Yes.
America needs this. Europe needs this.
Europe inahitaji.
You are the liberators.
Hii ni watu wa kuweka watu huru.
Hallelujah.
Hallelujah.
Religion's got to go. Oh, come on, stand up right now.
Yes. Simame sasa.
My goodness, I got to get up here on the platform so I can see you.
Wacha nisimame hapa ndio niwaone.
I'm going to just get up here so I can have a good look at you.
Niwatazame vizuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Look at all of you.
Tazama hao watu.
Okay, just think a little bit.
Waza kidogo.
Think a little bit.
Waza kidogo.
Hallelujah. I almost wish we had the communion.
Hallelujah.
We could have done it right now.
Ningetamani tungekuwa na meza ya Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I want to just lift our hands and just thank God for this basic truth that your sins are forgiven.
Nataka tutuinue mikono yetu juu. Shukuru Mungu kwa sababu ya kuhusu hii kwamba dhambi yako imesamehewa.
That's what the Hindus want.
Hiyo ndio Wahindi wanataka.
That's what the Buddhists want.
Wabudha wanataka hiyo.
That's what Christians want.
Hiyo ndio Wakristo wanataka.
That's what the Catholics want.
Hiyo ndio Wakatoliki wanataka.
That's what the Protestants want.
Waislamu wanataka hiyo.
They want to know their sins are forgiven.
Nataka wajue dhambi yao imesamehewa.
Tell it to the world.
Waambie ulimwengu wote.
Hallelujah.
Hallelujah.
So this has been a teaching session.
Hii imekuwa mafundisho.
Some of you see me in crusades when I'm preaching, and that's good.
Nasikia nahubiri hiyo nasema ni nzuri.
But sometimes I like to dig a little bit.
Wakati mwingine huwa napenda Chimba ndani kidogo.
Brother Joseph Omolo. I like to dig a little bit.
Ndugu Joseph Omolo.
And so you take this. Did we record this?
Yes.
Wonderful. I like to have a recording myself.
Yes, hata mimi napenda kujirekodi.
Hallelujah. Say, my sins are forgiven.
Dhambi zangu zimesamehewa.
I reject religion.
Nakataa dini.
I'm not adding Jesus to my religion.
Siongezi Yesu kwa dini yangu.
It's 100% Jesus.
Ni 100% Yesu.
Get rid of the worms.
Toa hao wadudu.
His forgiveness is enough.
Yeah, msamaha wake
Get rid of the worms.
toa wadudu.
How do you say worm?
Wadudu, wadudu.
Huh?
Wadudu.
Wadudu, wadudu. That sounds like a worm. Wadudu.
Yes, wadudu.
Pull out the wadudos.
Toa wadudu.
Get rid of the wadudos.
Toa wadudu.
Your sins are forgiven.
Dhambi zenu zimesamehewa.
Lift your hand and praise God.
Inua mikono yenu msifu. Thank you, Jesus.
I worship you, Jesus.
Hallelujah.
I give you praise. I give you praise. Lift up your hands.
Nakupa sifa, inua tu mikono yenu juu.
Into your hands.
Inua mikono yenu juu.
This message has been given.
Yeah.
Into your hands.
Yeah, imepewa katika mikono yenu.
This message has been given.
Hii ujumbe imepeanwa.
Your voice is to proclaim this message.
Yeah, sauti yako ni kutangaza ujumbe huu.
You are the spokesperson.
Wewe ni msemaji.
You are God's messenger.
Wewe ni mjumbe wa Mungu.
So speak that word.
Kwa hivyo nena neno hilo.
Liberate Kenya.
Weka Kenya huru.
Liberate Uganda.
Weka Uganda huru.
Liberate Tanzania.
Weka Tanzania huru.
Liberate East Africa.
Weka Afrika Mashariki huru.
Liberate Congo.
Weka Kongo huru.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Come on, let me hear you pray.
Hallelujah.
Everybody pray and worship God.
Kila mtu omba sasa waabudu Mungu.
Oh, we worship you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. You may be seated right now.
Keti sasa hivi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Are you going to come here, Grace? They told me you were going to come, but maybe you're not supposed to come.
Yes.
I don't know.
Yes.
Are you glad you came this afternoon?
Yes.
Hallelujah. God is so good. How many pastors are here?
Mungu ni mwema.
Let me see.
Wachungaji wangapi wako hapa?
God bless you, pastors.
Mungu awabariki wachungaji.
I hope you can think about this.
Mwaze kuhusu hii.
Make the communion a celebration.
Fanya ushirika ule wa meza iwe sherehe.
Make it a celebration.
Ifanye kuwa sherehe.
Make your people see Jesus.
Wacha watu waone Yesu.
People will run to you.
Watu watakimbia kuja kwako.
When Moses came off the mountain, the people ran away from Moses.
Wakati Musa alitoka mlimani, watu walimtoroka Musa.
When Jesus came down the mountain, the people ran to Jesus.
Yesu aliposhuka kutoka kwa mlima, watu walikuja kwa Yesu.
So, if you want the people to run away from your church, be like Moses.
Kama unataka watu watoroke kanisani mwako, kuwa kama Musa.
If you want the people to run to your church,
Nataka watu wakimbie kuacha kanisani mwako, wacha Yesu aonekane kupitia.
let Jesus come through you. Amen. Hallelujah. Let's give the Lord a big hand. Grace, whatever announcement or whatever you want to say, go ahead.
Yes.